Uhali gani na karibu kwenye dakika 90. Yes, kipindi maalum kabisa ambacho tuna ujadili mpira wa miguu kwa hapa nyumbani kiundani kabisa, kubwa kabisa tukiangalia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, timu ambazo zinahusiana na ligi hiyo pamoja na maisha yake ya nje ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Mbali na hiyo, tunakwenda kuangalia pia ligi daraja la kwanza FDL. Nafahamu tupo kwenye hatua za mwisho mwisho kabisa za kupanda ama kushuka daraja kwenye FDL. Yote hayo utapata kwenye dakika 90 hii leo. Utakuwa nami Ahmed Ally nikiwa na wachambuzi wangu Jesse Mukami, Rashid Seif pamoja na Charles Abel. Bwana wazee, mambo vipi?
Safi.
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema.
Kwa bahati mbaya kabisa na Corona imeingia pia Tanzania. Sikia leo waziri wa afya Ummy Mwalimu akitangaza hilo. Habari nzito.
Yaani sio nyepesi.
Nzito kwa kweli. Cha msingi ni kuomba tu dua Mungu atuepushe na majanga hayo. Na baadaye baada ya kipindi hapa mwishoni kabisa tutafanya dua Mungu yatusaidie, na dua hiyo itaongozwa na mtumishi wa Mungu Pasco Kabombe.
Naam. Mtu sahihi kabisa.
Mtu sahihi. Unajua raha ya dua iombwe na mtu ambaye yuko safi.
Huyo ni mtu mwenye vyeo vinne. Yaani ni mtumishi wa Mungu, ni comrade, ni mwandamizi.
Atatuongozea dua hapa moja. Mungu atukinge na maradhi haya ya kutisha kabisa. Bana, moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, na jana umechezwa mchezo mmoja kati ya Yanga dhidi ya Namungo, Namungo dhidi ya Yanga, na wakitoshana sare ya bao 1-1, Namungo akichomoa kipindi cha pili, goli la kwanza likifungwa na Tariq Seif dakika 5 tu ya mchezo. Charles Abel, Yanga bado wanakula fungate la kuifunga Simba ama jana walikutana na wakati mgumu kwa maana ya timu bora ya Namungo?
Kwa kusema kwamba wanakula fungate kwa matokeo ya mechi ya jana nadhani sio sahihi, kwa sababu kwanza wamekutana na timu ambayo iko vizuri na inafanya na ni bora, Namungo timu ambayo tangu msimu unaanza imeonekana kuwa na muunganiko mzuri, lakini pia imeandaliwa vizuri kucheza ligi kuu msimu huu. Unajua sio kila timu inayopanda inaweza kushindana kwa kiasi ambacho Namungo wamekionyesha. Lakini pia Yanga waliingia katika mchezo wa jana wakiwa wanakosa wachezaji takriban wanne muhimu na tegemeo katika kikosi chake cha kwanza, mtu kama David Molinga Ndama, Haruna Niyonzima, mtu kama Kelvin Yondani, alikadhalika Lamine Moro. Sasa unapoingia katika mchezo kama wa jana, wakati huo unakosa wachezaji muhimu wanne na unajaribu kuwaingiza wachezaji wengine ambao mara kwa mara wamekuwa hawapati nafasi, maana yake unakuwa wewe unajiweka katika wakati mgumu kulinganisha na Namungo. Kwa hiyo
Lakini Yondani na Molinga sio tegemeo sana kwa siku hivi Yanga.
Sasa ukisema sio tegemeo Ahmed, kwa maana ipi? Kwa sababu ukizungumzia Molinga ndio mfungaji bora wa Yanga katika msimu huu na Kelvin Yondani kwa kukosekana Lamine Moro na unategemea Kelvin Yondani kwa sababu experience yake na ukiangalia ina Andrew Vincent, yeye ni mchezaji ambaye kidogo alikuwa anapata nafasi ya kucheza, kwa hiyo yeye ndio alikuwa anahitajika zaidi kuliko Andrew Vincent, lakini naye akawa amekosekana. Kwa maana hiyo wakamlazimisha Andrew Vincent ambaye katika msimu huu hesabu mechi ambazo alicheza, hii ni mechi yake ya pili ambayo anacheza. Ukiondoa kuna mechi ambayo aliingia dhidi ya Simba ya mzunguko wa kwanza, aliingia akitokea bench. Kwa hiyo kwa mchezo wa jana mimi ninaweza nikawapa credit kubwa Yanga kuliko Namungo, kwa sababu wao waliingia wakiwa na changamoto kubwa kuliko Namungo. Lakini kwa maana ya ufungate sitaki kuamini hilo, kwa sababu ukiangalia hata namna ambavyo timu zilikuwa zinacheza jana, unaona kabisa Yanga kuna kitu wanachokitafuta na Namungo kuna kitu wanachokitafuta tofauti na ilivyokuwa katika mchezo baina ya Yanga na KMC. Mechi ya Yanga na KMC uliwaona kabisa Yanga ni kama walikuwa tayari, yani hawapo kabisa uwanjani, lakini jana unaona ile ari ya Yanga kutafuta matokeo, unaona mapema kabisa wanafunga goli katika dakika ya 5. Ilikuwa ni kuonesha ni kwa namna gani mechi ya jana walikuwa wamepania kutafuta kitu. Kwa hiyo si kwamba wapo kwenye fungate, kwa namna ambavyo mazingira ambayo walikuwa wanawakabili mpaka wanaingia katika mchezo wa jana.
Tukitazama goli hili ambalo Tariq Seif alilifunga, Jesse Mukami, mbele yake kuna beki lakini anafanikiwa kuruka Tariq na anapiga heda bila disturbance yoyote.
Kulikuwa kuna disturbance actually, kama ukija ukiangalia beki alimfuata, umeelewa, lakini Tariq kufanya mkimbio kwenda kwenye near post, na hapo unausifu sasa umaridadi wake. Kwa sababu kichwa ni kigumu kile, yani ukiparaze just enough kubadilisha angle ya mpira unapoelekea, in fact umeenda umegonga kabisa kwenye mwamba kama sijakosea, to the place ambapo kipa hawezi kufika. Kwa hiyo Tariq unamsifu, na nadra sana kuonaga defenders wakiwa wanajiandaa kwa strikers kukimbilia mwamba hiyo karibia na near post, yani kufanya mkimbio mbele kwenye mbele ya defender kujaribu kupiga mpira kwenye eneo lile, kwa sababu anajua kucontrol hicho kichwa kukipeleka sehemu karibia na goli inakuwa ni ngumu. Kwa wengi huwa wanapenda either wapokee mpira mwamba wa nyuma huku far post au maybe katikati kidogo, ambayo kidogo ni rahisi, unakuwa na eneo kubwa la kulenga lango. Kwa hapo unamsifu Tariq Seif sana kuliko kumlaumu beki ambaye honest bado alikuwepo, aliput pressure, lakini Tariq Seif tu ali manage kumwai, na mara nyingi unajua
Na, lakini ange put pressure ya kutosha Tariq baada ya kuruka kile kichwa walau angeanguka, lakini amekwenda juu na ametua akiwa stable, manake hakuwa disturbed.
Kwa disturb. Sasa ujue vitu vingine hapo una risk kufanya foul actually.
Yep.
It means una risk kwenda kumsukumiza mtu na angeza kupewa penalty. Hiyo ni issue nyingine ambayo anataka kufanya kana kwamba je, mpira umetoka kwenye mstari au la kwenye engo, hiyo ni ngumu ku identify. Lakini again the defender alifanya kazi kuruka. Nilikuwa nataka kusema hivi, mara nyingi unajua kisaikolojia binadamu kuna reference mbili. Yaani vitu anavyofuatilia uwanjani, mpira na mtu mpinzani, timu, mchezaji ambaye anaenda kumkaba, anayemwangalia hatari yani. Sasa mara nyingi binadamu anavutiwa na mpira ulipo kwanza kabla hajaangalia mtu alipo. Kwa mpira ukishafika pembeni na hasa karibia almost level moja na yeye, yani kwenye mstari unataka kufanana, akiangalia mpira hajui huyu yuko wapi. Na in that moment striker akihama, ndo kama vile Tariq Seif amehama just enough, yani speed yake imekuwa just enough kuweza kufikia mpira kabla defender haja react. Hilo moja. Alafu siku zote mtu anaye striker atafuata mpira kwa speed zaidi kuliko beki mara nyingi. Umeona? Yani ile wakati anaangalia ana adjust mpira, Tariq Seif anajisogeza anakuja kumwahi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni natural situations, yani binadamu jinsi alivyo, huwezi ukatoka tunalaumu kila siku basi. Yani kwa kila goli itakuwa wewe beki mzembe. Lakini kuna vitu vingine kwamba binadamu natural lazima tu atavifanya. Mpira uko wapi? Nijue ndo ni decide kama ni kufuata nikukabe wewe au niweza kuattack mpira wenyewe bila kukufuata, na unamsifia Tariq Seif zaidi kuliko kumlaumu beki hapo.
Haya, pongezi zinaenda kwa Tariq Seif, lakini hebu tutazame pia goli la Bigirimana Blaise kwa maana ya goli la Namungo FC. Namna ambavyo Bigirimana anapokea ule mpira akiwa peke yake, Lucas Kikoti anapiga faulo na Bigirimana anacheza very free header. Bora kidogo hii ya Tariq na beki wa Namungo, walau kama kulikuwa kuna contact, lakini kwa Bigirimana Blaise alikuwa very free.
Yani
Rashid Seif.
Ya makosa yataenda zaidi kwa Ali Mtoni. Ali Mtoni ndio alikuwa katika eneo sawa na Blaise Bigirimana na nafikiri kama nipo sahihi, Chaza alikuwa amemtaja Andrew Vincent kama miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo, lakini nahisi alianza Ali Mtoni,
Bila shaka yani. Alianza ya.
Unahisi au alianza?
Ali Mtoni na Saidi Juma Makapu
Alianza.
Yes.
badala yake. Unaweza kuona hapo yani hakuwa anasoma shambulio.
Yani katika uvizembe.
Yani unajua beki
Alafu analalamika.
ya concern yao kubwa labda alikuwa katika eneo la offside, lakini anasahau kwamba alianza kumtoka yeye, yani yule kachomoka wakati mpira unatoka.
Offside.
Ni vigumu kuona katika engo ile, inawezekana kuna mazingira offside, lakini ni vigumu kwenda kuona katika eneo hile. Lakini kwanza tuna judge majukumu ya mlinzi mwenyewe. Je, alitimiza majukumu yake? Alikuwa na mtu? Na sifa ya mlinzi wanatakiwa katika mpira hasa set pieces, wanatakiwa uangalie mwelekeo wa mtu ambaye yupo naye na mtu ambaye anapiga mpira. Yani akili yako inatakiwa iwe inatazama kote kote, kwa maana mpira na mtu ambaye unaenda naye. Lakini ukitazama Ali Mtoni, baada ya kuona mpira unapigwa akasimama pale pale akamwacha Blaise Bigirimana anaenda anafunga. Kwa hiyo obvious lawama zitaenda zaidi kwenye safu ya ulinzi wa Yanga, lakini pointi mtu ambaye utaenda kumnyoshia zaidi ni Ali Mtoni, alishindwa kutimiza majukumu yake kwa
Ni yeye.
Hebu itakaporudiwa hii nataka tuone ile picha ya kwanza, na ikiwezekana kama inaweza kuganda itakuwa jambo jema zaidi.
asilimia kubwa sana.
Bigirimana amekaa na Ali Mtoni. Kosa la kwanza naliona la Ali Mtoni, alimwacha Bigirimana akae nyuma yake.
Na Prince pale kwenye ubeki Charles anaelewa sababu ndo shughuli zangu, mtu unamweka kifuani. Kwa maana kwamba hawezi kuondoka hapa mbele yule pale.
Mwanzoni alikuwa mbele yake. Mwanzoni alikuwa mbele yake. Lakini Alimtoni aliconcentrate zaidi na mpira. Alafu hakumtazama mtu ambaye alikuwa ana mark. Yaani mwanzoni kutazama kabisa kama linarudiwa hilo shambulizi, Alimtoni alikuwa, Blaze alikuwa mbele yake. Alikuwa anamuona hivi. Lakini Alimtoni akashindwa kutumia vitu vyote viwili. Kwanza kumsoma movement za Blaze na mpira, kwa sababu mpira unatoka na Blaze naye anafanya move, anaenda kutana na mpira. Kwa even Alimtoni alikuwa
Kama Ali alikuwa anatazama mpira, kwa nini alibaki pale pale mpaka Bigirimana anakuja Kama alikuwa anatazama mpira,
akashindwa sasa kufanya reaction? alikuwa mtazamaji badala kuwa mlinzi, alikuwa mtazamaji wa mpira badala kuwa mlinzi.
Jason Kusema?
Honestly pale pale ni uzembe tu. Yaani utajaribu kuna yule unajaribu kufikiria angejaribu kukifanya. Wewe unachokisema ati lazima umweke mtu mbele kwenye set pieces, hii mipira iliyokufa. In fact unaonaga hata ukiangalia mpira generally, striker sometimes anaanzia sehemu offside kabisa. Unanielewa? Anaweza akaenda kabisa hata mita offside.
Hapo alikuwa mbele yake.
Mbele yake
Hapo hapo sawa.
Issue
na namna ambavyo Ali amemweka Bigirimana was right.
Ni sawa. Hata kama Bigirimana angekuwa yupo mbele.
Mwangalie Blaze alivyokaa, anamtazama Kikoti, yani kakaa upande. Hajaangalia huku, kakaa upande. Anamtazama Blaze, anamtazama Kikoti na wapi akimbie.
Lakini pale pembeni kuna Shishimbi. Kwa nini na asingeweza kwenda kuongeza ulinzi pale?
No. Hiyo sasa bosi, kuna majukumu wako watu watatu kwa mtu mmoja pale.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Kulikuwa hakuna mtu mwingine yote wa Namungo pale.
Just wait.
Kwa hiyo kwenye kujiridhisha wangeweza kumweka wote chini ya ulinzi.
Kwani aliopo pale nani? Kuna
pale kuna Alimtoni na Shishimbi ndio hapo karibu na Bigirimana. Makapu amekaba space yuko mbele.
Exactly. Kwa unasema watu watatu. Watu watatu.
Yani
mtu mmoja na mnakabidhiwa, mnapewa majukumu hayo. Kwa hapo huwezi kumsingizia mtu yote mwingine zaidi ya Lamine, zaidi ya nani Alimtoni.
Alimtoni.
I was just saying kwamba mchezaji kama angevuka kama nani huyu Bigirimana angeamua kuanzia nafasi ya offside, usingemwambia nani Alimtoni nenda naye. Muda ule ungemwambia mwache, kwa sababu hapa anachotaka uvunje offside line, uanzie chini. Kwa mwache. Point being, lakini wanaita nini, attack mpira. So unaangalia mpira, fuata trajectory ya mpira, attack. Sasa mpira ulipoenda, yeye alikuwa anaenda nadhani ni straight line. Anashuka tu chini, angekutana na mpira kama mkimbio aliyokuja kufanya Bigirimana hapo. Kwa na since alikuwa naye na Bigirimana alianza mikimbio akiwa almost katika mstari sawa. Alimtoni alitakiwa react.
Na kitu kibaya.
Ngoja tumsikize Charles.
Ukiangalia ile tukio, Alimtoni ana namna ambayo anaweza akakwepa lawama. Lakini pia hata wachezaji wengine wa Yanga kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika uzembe huu, kwa sababu ukiangalia idadi ya wachezaji wa Namungo ambao walikuwa kwenye zoni yao na idadi ya wachezaji wa Yanga ambao walikuwa katika zoni yao, 1, 2, 3. Yani wahesabu wachezaji, idadi ya wachezaji wa Yanga ambao walikuwa wanaelekea, kwa sababu kuna Makapu, kuna Alisonso, Alimtoni, kuna Papi Shishimbi, kule Jafari ameshamaki mtu na mwenzake Na Sibomana ameshabaki mtu.
watatu, na Sibomana.
Lakini kuna mtu anamtazama, anamtazama.
Kunao hapa nadhani ni Fei na Nchimbi hawa wawili.
Fei ni huyu hapa. Ni huyu ambaye amekaba
Amegeuza mgongo.
Kwenye Mbele ya huyo mbele ya Kikoti.
mbele ya refa.
Ni Fei.
Fei iko mbele ya refa.
Kikoti ni Juma Abdul.
Ni Juma Abdul.
Nyuma ya refa.
Mtazame Fei Toto, yani mpira unapigwa. Mtazame namna ambavyo alipo. Mtazame tena mwingine nani?
Na lakini sababu kuna wachezaji,
watatu pale.
It means wachezaji wa Namungo. Usimuone ameenda 1 2 3 mbele pale na mpigaji. Unabidi uwepo, wanaita uwe hai kwa ajili ya phase ya pili. Ambayo ni kwamba mpira je umeokoa umerudi karibia na midfield. Kwa hiyo nyie mnakuwa mko hai kwa hao wachezaji ambao watakuwa wapo mbele yenu. Kwa hiyo akina Fei wanabidi wawepo hapo mbele exactly kwenye box.
Sasa pale kwa Namungo
kamera haijaonyesha bosi uwazi kwa sababu mpira ukienda kama unapigwa beki na nani amefunga mbele mbele kidogo pa karibia na yard ya ile 6 yard box, karibia na eneo la penalty pale. Kwa hiyo mnategemea defense ingerudi nyuma, correct?
Yeah.
Defense ikirudi nyuma, imagine mmeokoa mpira.
Mkiokoa mpira utatua karibia na mstari tuseme wa box hapo nje. Kwa hiyo nitegemewa kina Fei wawepo hapo kwa ajili ya phase ya pili ya mchezo ambapo just in case
watatu, sababu huku huyu hapa Morrison kuna Fei, kuna Nchimbi.
namalizia Morrison yuko mbele.
Wote wanasubiri phase ya pili.
No, Morrison yuko mbele bosi. Nimesema Fei na mwenzake. Phase ya pili ya mpira. Na hapo kwa sababu inawezekana watu wa Namungo wapo ambao kamera haijawaonyesha hapo wachezaji wa Namungo ambao wangeenda wangeweza kuja kukamilisha hiyo kucompete kwenye phase ya pili. Hamwezi mkao wote sijui wachezaji 10 kwenye mstari mmoja, hiyo haiwezekani. Mkirecover mpira mtaenda wapi?
Kwa hiyo Jesse wewe ni Alimtoni peke yake ndo anastahili.
Wenzake wamekaa sehemu sahihi, yeye peke yake alikuwa anatakiwa mudu yule.
Mimi kwa tukio ambalo kwa namna ambavyo Jesse kwa mfano anavyoelezea, lakini nilikuwa naona hata kulikuwa na uwezekano wa Papi kwenda kutoa support kwa baada ya mpira kwa Alimtoni, kwa sababu ukiangalia Shishimbi naye alikuwa anautazama uelekeo ambako mpira unakuja na yeye ndo alikuwa nyuma ya Blaise Bigirimana.
Yaani ngoja nielezee kwa mtazamo wangu. Kama anaweza kuirudisha ile picha ya video.
Ndio.
Ukiwatazama kwanza akili za wachezaji wa Yanga, akili zao za kwanza ilikuwa ni kutengeneza offside trap. Kwa maana Ndio ilikuwa suggestion yao ya kwanza ya kuitazama.
Yeah, that was true.
Na ndio maana ukimtazama Alimtoni, kawaida kama tunashambuliwa mabeki huwa wanarudi ndani ya box kuna kudefend the box. Lakini hawa mabeki wote walisimama, plus Alimtoni yeye badala kusimama alisogea mbele. Yani Alimtoni alilikimbia goli. Kama akiplay hiyo video hiyo nani clip. Alimtoni alisogea mbele. Kwa maana tunawakimbia, tunacheza offside. Unamwona huyo mpira umepigwa
akamove peke yake
ili wale wabaki peke yao. Kwa hiyo Yes.
wote walicheza offside.
Kwa hiyo la kwanza kulikuwa hakuna mawasiliano na organization kwenye defense ya Yanga. Hiyo ndio kosa la kwanza ambalo lilionekana. Hawakuwa na organization. Tunacheza offside ama tuna kabaji katika ile eneo. Hiyo ndio sehemu ya kwanza ambayo walifail. Subiri Jesse. Lakini inaporudi pale waliposhindwa
Utazungumza Jesse, kuimba kupokezana.
Kusalia kwenda kucheza katika huo mwendelezo wao ambao tulizungumza wa offside. Kilichobakia kama hamchezi vile inabidi mwende mka defend the box. Yani wote mrudi sasa mdefend the box. Defense irudi kwenda kulikaba eneo lenu. Na ndio maana unaweza kuona lilikuwa ni goli rahisi mno. Na ndio maana baada ya reaction yote wachezaji wa Yanga walinyoosha mkono kumtazama mshika kibendera wakiamini kwamba Blaise alikuwa ameotea. Kwa hiyo wao organization yao katika kuicheza ile offside hawakuwa na mawasiliano mazuri. Na ndio maana ukirudi tutamtazama nani alikuwa anacheza sasa na Blaise. Alikuwa anacheza na Blaise nani? Ali Mtoni. Kosa la kwanza in general limeonekana. Linabakia haya, kosa limetokea, aliyekuwa amesimama na Blaise ni nani? Ali Mtoni. Naye alimove kusogea mbele. Wakati ana move wenzake walikuwa wamesimama. Hawakuendana naye. Kwa hiyo tayari unaona kuna kwa kukua na organization nzuri katika defense na kuja na kosa pia la Mtoni.
Jesse, Tumalizie.
Na challenge hapo. Wamecheza offside line. Kwa hiyo communication ilikuwepo. Mlengo lilikuwa ni moja. Offside trick.
Sawa.
Ndio maana hatujamuona mtu amerudi nyuma kumfuata Bigirimana. Kwa communication it was there. The issue ni hiyo kwamba ndio hiyo tunaongelea sometimes maelekezo kwamba bwana okay, mnaanza offside line. Lakini kuna muda movement ya mtu inapoanzia kama mbele, don't take the risk.
Wale wamerudi nyuma, si unamwona yule Saidi?
No, angalia wote.
Saidi amerudi nyuma.
Subiri. No, Makapu no, body positioning. Hawajarudi, hawajachukua hatua yet. Ndio maana Bigirimana akawa peke yake and everyone alikuwa ananyosha mkono.
Airudishe mwanzo, rudishe mwanzo hiyo clip.
Everyone. Aliyosogea mbele kidogo ni nani?
Umeona? Alimtoni ndio alomove.
Mtoni Ndio amesogea, lakini those guys hawamebaki kwenye mstari mmoja. Mwangalie Makapu, mwangalie Shishimbi, mwangalie Sibomana. Umeona mstari unataka kufanana, eh?
Sasa Ngoja Jesse, Mimi ngoja ni challenge.
They did not move back. Kwa hiyo that's the thing I'm saying.
Tunacheza offside, tunakuwa tumesimama ama tuna move sisi forward?
Walinyosha mkono wote wa Yanga. Si ndio?
Yani
Bigirimana akabaki peke yake. Ile distance wangekuwa narudi nyuma wachezaji wa Yanga, distance isingekuwa kubwa vile.
Yani mimi hoja yangu, umeona hapo, huyu alirudi nyuma. Hoja yangu tunacheza offside.
Angalia body positioning, lakini umeona umbali, that's the point.
Ngoja.
Pointi yangu mimi Ahmed ni ipi?
Umbali waliopo sasa.
Ngoja, pointi yangu ni ipi?
Okay, basi malizia Rashid.
Ali amemkimbia Bigirimana baada ya mpira kupigwa.
Ngoja. Mimi
Wale wengine wako wapi?
yani na assume kama wachezaji wote wa Yanga wangefata wakakimbia kama alivyokimbia Ali, Blaise angebaki peke yake, ingekuwa offside. Na ndio pointi kwamba wakati mpira unaenda kupigwa, wachezaji wa Namungo walikuwa nyuma, walikuwa hivi yani nyuma kuliko wachezaji wa Yanga. Blaise ndio anafanya kukimbia. Kwa maana yake wakati mpira unatoka mguuni, defense ya Yanga ilikuwa isogee mbele itengeneze mazingira ya offside. Kwa maana tunatengeneza offside line, tusogee mbele. Lakini ukisimama, manake hawa wanakimbia, nyinyi wanatoka nyuma wanaenda kufunga kama ilivyo tokea pale.
Haya.
Kwa hiyo ndo maana je, tunacheza offside tunasimama au tunasogea mbele?
Ambapo again sio, yeah, okay, just to finish kwamba that's the point, hawakusogea those guys.
Tutakuwa tuondoke hapo.
Kwa it was an offside line. Alimtoni kusogea mbele wala hawakurudi nyuma. Hawakurudi nyuma. So they were playing an offside line. Huyu alifanya ali overplay. Lakini hawakurudi nyuma moja. Pili, kuna muda mtu anafanikiwa wanasema kubeat offside trap. Ndio hicho alichofanikiwa. Point being sasa ilikuja wakati ulivyokuwa unaongea wewe, mkimbio ameanzia mbele. Kwa ni Alimtoni pale kujiongeza kwamba huyu jamaa so far ana beat offside trap yetu. And in that instance utasikia wanakwambia rudi na mchezaji, fuatana naye. Hakikisha kabisa kwamba haufikii mpira.
Mpira.
Sawa eh? In that moment then unakuwa umeondoa hatari. Kwa hiyo mimi labda na Rashid Seif hapo tukubaliane kutokukubaliana.
Sawa. Limeisha hilo. Ingawa mimi pia nataka kuungana na Charles kwamba Shishimbi pia alipaswa kwenda kuongeza nguvu pale kwa Bigirimana Blaise.
Yeah, of course.
Unajua saa nyingine Jesse, wewe kama mchezaji unatakiwa uwe unajua nguvu na akili ya mpinzani wako. Shishimbi alipaswa kujua tu huyu ni Bigirimana Blaise na huyu ni Ali Mtoni Sonso. Kuna uwezekano mkubwa kwenye battle ya Bigirimana na Ali Mtoni, Bigirimana akawin kwa sababu ya akili yake ya mpira na nguvu zake. Kwa hiyo alichopaswa kufanya Shimbi ni kwenda kumsaidia. Unamzungumzia Bigirimana mwenye magoli 9.
Kwa Shishimbi pale atoke pale katikati.
Kwa hiyo alichopaswa kufanya
Wamekaa watatu. Sio wamekaa watatu pale.
Alipaswa kwenda kukaa, yani amekaa hapa, amekaa Ali Mtoni hapa, amekaa Bigirimana, yeye anakwenda kufunga njia.
Kuenda na mtu akaclear akahakikisha, yes.
Yule asingetembea.
No, ujue tungekuja ungelalamika nini Ali?
Unamuona Shimbi alipokaa. Yaani sasa pale ana faida gani?
Subiri, no, subiri bosi. Makapu.
Makapu yuko sawa.
Subiri. Makapu, Alimtoni, Shishimbi. Wana block eneo gani bosi? Wame block eneo gani?
Si hapo katikati?
Exactly. Kusio kuna njia ya moja kwa moja kuelekea goli. That was the plan. Mtu akitaka kupita iwe kidogo pembeni mwa goli.
Yep.
That was mtoe Shishimbi hapo, mmepunguza, maanake kuna route rahisi, njia rahisi wanaita. Umeona yule alisimama na nani, kuna mtu amesimama na Tarek Seif au nani yule pembeni wa Namungo.
Ditram.
Nipo na Ditram eh? Mtu yuko na Ditram. Mtoe Shishimbi pale.
Yeah.
Shishimbi aingie ndani kidogo. Manake yule akianza mpira unapigwa nje inakuwa ni rahisi kukimbia directly kuelekea golini pale.
Ditram anatakiwa pia akimbie naye.
Ya subiri. So you understand? Kwa kila mtu, kwa Ditram akimbia na mtu mmoja, yetu Bigirimana apewe watu wawili. You understand? Kwa mwishoni mwa siku.
Sababu ndo threat. Sababu ndo mtu alikuwa hatari pale.
That's the thing I'm saying. Kila mtu ana majukumu yake. Kila mtu ana majukumu yake. Wewe bana katikati,
Lakini but this is the team.
Unajua
Ditram tembea na. Kwa basi usingemlaumu Ditram. Unajua kwa maelezo yako manake tungesemaje? Ditram angetakiwa apewe na mtu wa ziada kusaidiana naye pale. It would make sense.
lakini
Tusingeishia hapo.
Yani
Tumalizie hapo.
Ahmed,
umesikia?
Ngoja Charles azungumze naye.
ukiangalia namna ambavyo ukuta wa Yanga ulivyojipanga na namna ambavyo Namungo alijipanga, kulikuwa na dalili zote za wazi kwamba mtu threat ni Blaise Bigirimana.
Yep. Yep. Na ndo alikuwa target kwenye ule mpira.
Kwa sababu kwanza ukiangalia katika ukuta ambao ulikuwa umeupanga alisimama mtu mmoja.
Yes.
Kwa maana ipi? Safu ya ulinzi ya Yanga, au kwa maana golikipa ambaye ndo anaiongoza safu ya ulinzi Metacha. Yanga walisha stadi Namungo kwamba Namungo sio timu ya kupiga mpira wa faulo moja kwa moja, hasa mipira ya pembeni. Maana yake ni mpira wa kuangusha, mtu anaenda na score. Lakini jaribu kuwahesabu wachezaji wa Namungo ambao walikuwa karibu na box. Ni Blaise Bigirimana ndo ambaye alikuwa yuko mbele zaidi ya wenzie.
Wanne.
Yep.
Ya, walikuwa ni wanne.
Maana yake kivyovyote Lucas Kikoti asingeweza kutoa mpira wa cross nje, maana yake alikuwa anauangusha Ndani.
ndani.
Kwa hiyo ndio maana najaribu kuona kwamba tayari Sonso alishafanya makosa Ali Mtoni. Lakini bado kwa namna ambavyo ukuta wa Yanga ulivyokuwa unajipanga, kulikuwa na namna ambavyo Shishimbi kama angekuwa labda ana usharp, ni goli ambalo pengine Yanga
Shishimbi sio kwamba alikuwa anamkaba Blaze. Shishimbi alitakiwa akaclear makosa ambayo alishayafanya.
Yani hicho Ali Mtoni ndio hicho ambacho nilikuwa nakisema.
Angeclear.
Umeona?
Ali yupo mbele.
Lakini pia Ahmed, haya ni matokeo ya Yanga kutokuwa na kiongozi, Yani kutokuwa kumkosa Lamine.
Anyway, Ahmed, Itaisha hapa. Sababu it doesn't make sense kabisa mtu anachosema Shishimbi atoke
Kwa sababu ukiangalia bado napata shaka nani alikuwa mtu wa mwisho katika ile mechi ya jana.
Okay.
Kati ya Saidi na Ali Mtoni.
Na Mtoni.
Kwa sababu kama Saidi Juma ndo alikuwa ndo mtu wa mwisho kwa eneo ambalo alikaa yeye ndo anatakiwa auone ukuta wake umekaeje. Yaani kwamba bwana sasa tunatengeneza offside trap.
Yeah.
Umeona mtego wa kuotea tunaondoka. Lakini yeye ndo amekaa mbele. Huwezi jua kwa nyuma yako Kuna kitu gani.
Kuna kitu gani.
Lakini kama Sonso, kama Ali Mtoni ndo alikuwa mtu wa mwisho.
Mi point yangu Ahmed,
Jukumu la kutembea na Blaze alikutakiwa kuwa lake. Unampanga mtu bwana simama hapa ili yeye apate nafasi ya kuona ukuta wake umekaeje. Kama tunatengeneza offside trap tunaondoka, kama tunaamua kukaa hadi mwisho tukabe hadi mwisho. Kwa hiyo haya inawezekana Ali Mtoni ana makosa yake. Yaani hilo makosa yake hayaepukiki, lakini hili ni tatizo ambalo limesababishwa na ukuta safu nzima ya ulinzi.
Yani na mimi point yangu Ahmed ya mwisho nilikuwa nazungumza. Tunatengeneza offside trap. Offside line kwa mazingira ambayo walikuwa wamekaa wachezaji wa Namungo. Defense ya Yanga ilitakiwa isimame ama isogee mbele kulikimbia goli lake. Yaani hilo ndio lilikuwa swali la msingi. Manake kama wote wange move kama alivyo move na Ali Mtoni, wote wakasogea mbele, wangebaki wachezaji wa Namungo. Wakati Kikoti anapiga wale tayari wapo kwenye Kusimama, manake unawatengeneza mazingira waje wakimbie nyuma yako wafunge.
peke yao. Tumetazama mechi ya Yanga na Namungo na matokeo yakawa sare ya bao 1-1. Bonge moja la mechi, mechi nzuri kweli kweli, mechi tamu ambayo Namungo vijana wake wameonyesha uwezo bora kweli kweli. Tuhame kwenye mechi hiyo tugeukie timu ya KMC ambayo imeonekana kuamka na yenyewe hivi sasa ikishinda mechi 4 mtawalia. Kumbuka KMC ilikuwa nafasi ya 19 ikipigania nafsi yake kushuka daraja, lakini kwa sasa KMC mambo yao ni bam bam na wameshinda mechi 4 mfululizo zinaonekana hapo, akimtandika Lance, akimfunga KMC, akiifunga Yanga, akiifunga Mbao pamoja na JKT Tanzania. Charles Abel, kiufundi vijana hawa wa Kinondoni nini kimebadilika kwao?
Kikubwa kwanza ni wameongeza uharaka, sharpness katika wanapokwenda katika eneo la adui. Unajua kabla ya matokeo haya moja, yani KMC walikuwa ni timu ambayo ina struggle sana kuingia kwenye eneo la adui. Inaweza ikachezea mpira sehemu kubwa ya kiwanja, lakini ile sehemu ya mwisho ya adui kasi yao ya kuingia ilikuwa iko chini. Lakini kwa namna ambavyo nilitazama kwa mfano katika mchezo wa jana wa Alliance, unaona ni timu ambayo pamoja na kwamba inachezesha idadi kubwa ya viungo kwa sasa na imekuwa ikianza sadi na striker moja katikati, lakini unaona ni kwa namna gani ambavyo wakipokonya mpira wanaweza kuachia kwa haraka na kuingia haraka katika eneo la adui, kitu ambacho wakati mwingine kinaweza kumlazimisha adui kufanya makosa ambayo wao wamekuwa wakiyatumia. Lakini pia nimejaribu kuona ile mentality yao, yani wachezaji wao wanaonekana angalau sasa hivi wameanza kupevuka na kuna ile ari ambayo inaonekana kabisa kwao kwamba kuna kitu ambacho wanakihitaji kwa sasa hivi. Unajua hakuna kitu ambacho kulikuwa na gharimu KMC kama kuamini kwamba wana idadi kubwa ya mechi mbele. Unajua kadri walikuwa wanapoteza hatutajika sana, lakini wameshagundua kwamba wapo katika kipindi kigumu na unaona kabisa ile hali ya upambanaji wa wachezaji kwa asilimia kubwa.
Mabadiliko hayo ambayo nayazungumzia yameletwa na Habib Kondo.
Unajua performance ya timu ni matokeo ya juhudi za watu wote katika benchi la ufundi, kwa sababu hata mwalimu Haruna Harerimana tunaweza tukamwona kwamba labda hakufanya kazi kubwa katika timu, lakini alikuta timu katika kipindi kigumu, alikuta timu inakosa washambuliaji wake karibia watatu kutokana na majeruhi na pia akawa anakabiliwa na tatizo katika safu yake ya ulinzi, amekosa wachezaji wake muhimu. Lakini kwa bahati nzuri sasa hivi idadi kubwa wachezaji wanaanza kurejea. Tumemwona mtu kama Baptiste Mugiraneza ameanza kurejea, ameongeza cover katika eneo la safu ya kiungo wa ulinzi, lakini pia tumeona Mfuko naye ameshaanza kufanya mazoezi mepesi, kwa hiyo huenda akarejea. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni matokeo ya juhudi za pamoja za benchi la ufundi. Mwalimu Habibu Kondo kubwa ambalo naliona ameliongeza ni ile Ari ya upambanaji kwa wachezaji, kwa sababu ni mchezaji wa zamani, ni mzoefu, anaifahamu vyema ligi ya Tanzania Bara. Kwa hiyo na amesha kuzinoa timu ambazo zinakuwa katika kipindi kigumu, timu kama Majimaji nakumbuka ashaye kutoaga shimoni, lakini pia amesha kufundisha Alliance. Kwa hiyo anafahamu changamoto za ligi katika dakika kama hizi na anajua ni vitu gani ambavyo aviweke vichwani kwa wachezaji ili waweze kuipigania timu na kuipa matokeo yale ambayo wanahitaji kwa kipindi hiki.
Rashidi, KMC wanapata clean sheet mechi tatu, yani wanamaliza mechi pasina kufungwa. Ilikuwa haiko hivyo huko nyuma. Tumpongeze Sadala Lipangile ambaye alitolewa mbele akarudishwa nyuma kuja kuongeza ulinzi, ama tumpongeze Jonathan Nahimana kwa maana ya mlinda mlango wa KMC?
Tuipongeze timu kwa asilimia kubwa sana.
Ila lawama tukamlaumu Alisonso.
Sadala yani hakuanza kucheza katika mchezo wa JKT Tanzania, kucheza katika eneo lile. Nilimuona pia katika mchezo dhidi ya Simba na wakapoteza kwa magoli 2-0, magoli ya Luis Miquissone, na kwamba sio mara ya kwanza kuona anacheza pale afu timu ina concede ama haiconcede. Kikubwa KMC imeongezeka kwenye area. Of course Sadala ameleta utulivu mkubwa sana katika eneo la ulinzi na umeona impact yake ya moja kwa moja katika michezo ambayo yeye amecheza. Ukienda kuassess kwa asilimia kubwa sana timu imeweza kupata athari fulani, athari ambayo in general unaenda kuijudge kwenye performance ambayo imeonekana ndani ya uwanja. Utulivu umekuwa wa hali ya juu sana. Alikuwa anacheza na Ismail Gambo kama sijakosea, yes, alikuwa anacheza na Ismail Gambo, Ali Ramadhani Oviedo, Kevin Kijiri walikuwa wanacheza katika uimara wa hali ya juu, na unaweza kujaji kitu kikubwa sana ubora wa defense ambao wamekuwa nao KMC, lakini mimi naweza kwenda ku add pia kasi ya mashambulizi ambao wamekuwa wakitengeneza imekuwa ikiwawia vigumu sana timu pinzani ambapo wamekuwa wakikutana nayo. Na Rifaa mchezo wamecheza dhidi ya Mbao ni mchezo ambao walicreate nafasi nyingi sana, na Rifaa ubora ambao walionyesha katika mchezo dhidi ya Yanga walikuonekana kuwa hatari sana, hasa kwa watu wao wa pembeni. Kevin Kijiri miongoni mwa watu wa pembeni ambao ukimtazama unamwona kabisa ana sifa ya kuwa na wingback, ana speed kubwa sana kuelekea goli, ana uwezo wa kusprint. Yani ukienda kuassess unaweza kuwafananisha na hawa mabeki wa vijana wa Liverpool. Yani the way ambavyo anakimbia muda wote, unaona kabisa unapoenda kutana naye ni vigumu kwenda kucheza naye. Ubora ambao ameonyesha Nahimana ameonyesha ubora tangu KMC inafungwa, alikuwa bora. Ubora ambao Sadala amekuwa nao ameleta utulivu, of course inaonekana, lakini in general timu imekuwa bora katika eneo kubwa sana. Sasa hivi nimemuona Keniali ameongezewa Hassan Kapalata, yani huwezi kumuona anacheza Keniali peke yake. Zamani alikuwa anacheza Keniali na mtu mwingine anaikiwa, lakini ujio wa Hassan Kapalata umeweza kumuongezea kitu Keniali, unampunguzia yale majukumu ya ukabaji yeye kapase. Unaona kuna kitu ambacho ameitengeneza combination, at least unaiona backline ya KMC inapata ule ulinzi ambao walikuwa na uhitaji. At least unaona sasa hivi KMC katika eneo la ukabaji, katika eneo la midfield yao sio rahisi sana kupitika. Tumeona katika mchezo dhidi ya Yanga walitengeneza block ambayo Yanga walikuwa wanapiga pass, lakini ilikuwa ni vigumu kwenda kuipenya ile ngome. Kapalata pamoja na Keniali wametengeneza muunganiko fulani ambao unawapa pia wepesi wa washambuliaji na pia unawapa pia wepesi mabeki wao.
Ukitazama hili goli Rashidi, Jesse pamoja na Charles, unaona Yanga wana shida kwenye kutengeneza mtego wa kuotea. Hata hii pia walikuwa wanataka kufanya hivyo, lakini wakajikuta kuna mtu amebaki huku nyuma. Wakati Lamine amesogea na Shishimbi amesogea, kuna mtu kabaki huku nyuma. Salimu yeye anapokea mpira, ana faida ya mtu mwingine kabaki huku, ana score, alafu wale wanakuja kulalamika kwamba ni offside, tayari wameshachelewa. Unaona pale Lamine yuko mbele, Ali yuko mtoni.
Ali tena. Ali tena this time yeye ndiye akarudi Akarudi nyuma yeye Kasogea mbele, this time karudi nyuma.
Alirudi nyuma. Wakati ule kasogea.
Na hapo sasa it means kuna issue jambo jingine pia. Kucheza offside line wakati mko that deep sio nzuri.
Yeah.
Unanielewa? Offside line, mna offside trap, mnacheza, mnasogea juu. Point being, kwa sababu mnatengeneza umbali na goli mkubwa, unamtamanisha forward aanze mkimbio mapema. You understand, eh? Lakini mkiwa karibia na goli, akikupita kidogo tu ndo kama vile hapo alivyo, anakutana na goalkeeper Mtu anafunga. Kwa hiyo ni jambo kidogo la kuja kulifikiria namna gani wanaamua kuiset hiyo offside trap.
Lakini pia Ahmed, kwa kuongezea ambacho alichokisema Rashid, ukitazama KMC sasa hivi ni timu ambayo kiukweli inampa wakati mgumu mpinzani kufunga.
Haya bana. Yes. Ndio.
Sababu hata ukiangalia mchezo wao kama wa juzi waliocheza na Alliance, waliocheza ni jana walicheza na Alliance, unaona kabisa ni waliwanyima kabisa nafasi ya Alliance kuingia katika ile eneo lao la mwisho, lakini kosa walikuja kufanya ambalo hata Alliance ilikuja kuwapa bao lilitokana na wao wenyewe KMC.
Ya kutembea.
Yani wakati wanaongoza 2-0 wakaanza kupasiana.
Uzembe, yeah.
Yani unajua, yani wampasiane kama kupoteza muda, mwisho wa siku mtu akapiga pasi ya mwisho ambayo ikanaswa na mchezaji wa Alliance akaenda akafunga. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana wamekiongeza kwenye safu yao ya ulinzi, na kama makosa madogo madogo ya kujisahau yataondoka, wana nafasi kubwa sana ya kupata ushindi.
Haya, hii ni dakika 90. Tumetazama mechi ya Yanga na Namungo pamoja na mwendelezo mzuri wa klabu ya KMC. Kwa sasa tuende break, tukirejea bado tuna mengi hapa, tutakwenda kuangalia kuhusiana na Mtibwa dhidi ya Biashara, lakini pia tunakwenda kuangalia mwenendo wa timu za Mwanza, Mbao hali tete, Alasi hali tete, na mwisho kabisa tutakwenda kuangalia ziara ambayo ilifanywa na klabu ya Yanga kutembelea Azam Complex kujifunza na wao watengeneze uwanja kama huo. Mimi naitwa Ahmed Ally, niko na Jesse Mukami, Charles Abel na Rashid Seif. Yes, tumerejea. Hii ni dakika 90, bado tuna unguruma na sasa tunakwenda kuangalia mechi kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Biashara. Mtibwa Sugar walishinda hapa goli 3-1 dhidi ya Kagera Sugar, tukasema yes, Mtibwa ameamka, lakini akaenda akasuluhu na safari hii tena amesuluhu tena. Maanake ni kwamba bado Mtibwa Sugar haijakuwa sawa sawa. Biashara wana struggle ugenini. Mechi tatu hakuna ushindi. Sare hiyo na Mtibwa Sugar, lakini pia sare na Namungo ya 1-1 na walifungwa na Lipuli bao 1-0. Alafu maana yake ni kwamba wanategemea ushindi wao nyumbani kwa peke yao Musoma.
Unajua kikubwa Ahmed, tuangalie Biashara mpaka anakwenda kucheza mechi hii, walikuwa wametoka kucheza na wametoka njia yao waliopitia ilikuweje? Kumbuka ni wanakuja kucheza na hizo timu.
Nikukatishe Charles, hili ndo goli la Mtibwa Sugar ambalo liliadhibiwa baada ya kipa kudaka mpira akalala nao kwa muda ambao umepitiliza kikanuni, ni sekunde 6. Mwamuzi huyu kutoka Singida Abdallah Mwenye Mkuu akamwonyesha kadi ya njano na akamuru indirect free kick. Wachezaji wa Namungo wa Biashara wanalalamika kwamba muda haujafika. Tutahesabu kwa pamoja hapa muda ambao ameutumia huyu golikipa tangu amedaka mpira mpaka anakuja kucheza, lakini ni kosa la kufanywa na kipa wa Premier League.
Boss, ni marefari mara nyingi huwa wapulizaji hizo faulo hizo mara nyingi, sababu anaamini kipa hawana intention ya kuchelewa.
Kadaka akaenda chini,
Kwa
akachungulia, akanyanyuka, akadunda ya kwanza, akadunda ya pili.
na alikuwa anaenda kupiga. Ya, anaenda kupiga. Kwa hiyo
Mimi nadhani ilistahili kwa faulu.
Mimi tena ingekuwa ni sekunde 10 ilikuwa tayari ni kosa, kwa sababu muda ambao alispendi kukaa nao chini tu pale nadhani ni zaidi ya sekunde 6.
Yes.
yani issue unajua kufanya kwamba umempulizia hapo, lalamiko sio hilo.
Yeah.
Lalamiko ni makipa wangapi wanazidi sekunde 6 hawapuliziwi filimbi.
Yeah.
Okay.
Hiyo ndio issue ambayo inalalamika ulimwenguni kote. Kama ukianza kupuliza kwa huyu, puliza kwa wote. Na my means kwamba kwa mpira wa Tanzania tunavyojua makipa wanavolaliaga mpira, tungekuta hizo ni direct free kick kama mechi 5-6 kabla vitu havijasimama.
Yaani Jesse, sasa mwisho wa siku
Si unaelewa
Yani
yani Jesse, yani udhaifu wa refa kutomhukumu kipa mwingine haukulazimishi wewe pia ufanye kosa hilo, kwa maana kwa sababu makipa wengine hawaadhibiwi.
Consistency ndio issue. No, yani boss.
Yani
Ahmed, mimi pointi yangu ambayo nitamlaumu mlinda mlango, kuna mazingira ambayo kipa anadaka analala, yeye unamwona kabisa karuka kaenda chini analala, lakini
Kama yule aliudaka pap very free, alafu akaenda zake chini.
alikuwa amesimama, alikuwa hamna haja. Alikuwa yani sio mpira ule ulikuwa una mazingira yao kwenda kulala chini. Yani mimi sikuona mazingira yao kutoka akalala chini.
Unajua.
Yaani ukimtazama mpira ameudaka, alikuwa na nafasi ya kuupiga pale pale.
Kwa hiyo Jesse unataka kusema kwa kuwa hizi haziadhibiwi, basi mwamuzi angeweza pia kuiacha.
Yani, Exactly. That's the thing. Yaani unajua kuna issue ukitengeneza tamaduni ya kitu ni kama vile unatengeneza sheria in itself. Kuna sheria unaziita ambazo
Ngoja kwanza tukubaliane kwanza, ni kosa si kosa kudaka na kupoteza muda.
Again. 6 seconds ipo. Hiyo issue ya sekunde 6 ipo. Na unaambiwa all over the place.
Okay.
Kila nchi ni sheria. Lakini ukaambiwa kama kuna sheria ambayo haitekelezwagi ni hiyo moja wapo.
Kwa hiyo kutotekeleza sheria ni kosa.
Hiyo hapo Ahmed, mwangalie.
Subiri. Just wait. I know. Haitekelezi in the sense nini bosi? Haiadhibiwi maana yake na
Angalia, kaudaka.
Pap.
Ya, hiyo Kuzidi sekunde 6 kazidi bosi.
Hakukuwa na haja ya kwenda chini. Mwangalie.
Point being ni nini? Ahmed Ally. Point being ni nini? Kwamba katika sheria sio Tanzania tu.
Ndio.
Katika mpira duniani ambao marefarii huwa hawaitilii mkazo sana ni hii moja. Jambo la pili tumeonaga pia kipa akianzaga kucheleweshaga muda marefarii mara nyingi wanaenda kumpa onyo la kwanza la mdomo. Si tumeonaga hiyo onyo la kwanza la mdomo sio sheria, haipo sheria kwamba naenda umuonye kipa mara ya kwanza, lakini umeona, unaona tamaduni inavyotengenezwa eh? Kwa bwana usifanye hivyo kwa sababu katika kosa again mtu referee hategemei kukupa adhabu ya kadi, ni makosa kama hayo, kwa anakuambia bwana acha. Then from then on unakuja naye. Kwa hiyo mimi ninachosema na siku zote nalalamikiwa. So hapa tu kwamba huko duniani kama ukianza kupuliza kitu ambacho watu huwa wanakifanya alafu uadhibu, ukaja siku moja tu kwenye mechi hiyo titi akakifanya kitu ambacho kila mtu anakifanya afu kinapita, wewe ukaja ukamwadhibu, unaonekana una lako jambo.
Sasa
unaelewa sasa, and that's the ndio mtazamo unavyokuja kihivyo. Kwa hiyo inakuwa sio nzuri.
Mimi bado Jesse sijamuelewa. Unajua kuna busara na sheria.
Ndio.
Yaani katika utekelezaji wa sheria busara inaweza ikatumika.
Ndio.
Lakini matumizi ya busara sio lazima.
Ndio.
Yaani sasa ndio tunapokuja kwenye pointi yetu kwamba muda huo Mtibwa alikuwa kwa nyuma kwa goli moja.
Yep.
Biashara anapoteza, kipa wa Biashara na waste muda. Na inawezekana Mtibwa kupoteza muda kwa goalkeeper wa Biashara kulikuwa na athiri Mtibwa kwa namna moja au nyingine. Sasa mwamuzi yeye ametimiza wajibu wake. Sasa mwamuzi labda amechia nyuma, kipa alipoteza muda, akumuonya au akumwadhibu, hiyo inabakia kuwa ni utashi wake na inabakia kuwa ni busara, lakini alichokifanya pale katekeleza kile ambacho
Lakini sio busara, yani kama busara inatumika kwa mpinzani tu, nusikio umeamka unaamua busara haipo. Sijui unanielewa, yani kuna tamaduni umeitengeneza.
Labda Jesse, hebu niridhishe huyu refa kabla ya hapo alishawahi kumpendelea nani katika swala la West
Au utuambie Jesse kwamba
ulikuwa
kwa kupoteza muda huko alipaswa kufanywa nini huyu golikipa?
Yani again Ahmed Ally. Ingekuwa hii kitu yani nimesema hivi, mimi nimesema
Sema tumhesabie, lakini
Zimepita.
Tumesema hizo zimepita.
Tumehesabia.
Yani Jesse ana tatizo kwenye muda. Yani kwenye
Muda sio tatizo. Nilikuwa nakwambia kwamba consistency. Natamani tungekuwa tuna watu ambao hatuangalii tu mpira wa Tanzania peke yake. Tu tuangalie na mpira ya nje. Nadhani wengi tunaangalia mipira ya nje. Na usikie malalamiko ya referee usipokuwa consistent. Maamuzi kwamba kama ni kosa, kama unaniambia mimi kushika kumvuta mtu ni kosa, ukapiga filimbi kwa kumvuta mtu kwenye kona kwa mfano, ukasema hiyo penati, utasamehewa tu Ahmed, utasamehewa tu kama kuanzia hapo kila kushika utapiga penati. Usipotoa hivyo ndio unasema unaonekana kabisa kwamba either ulimkusudia yeye tu au nini. Sio, unanielewa? Haiwezekani una busara tu sehemu nyingine.
Ahmed, ngoja
Inakuwa sio sawa.
Jesse amezungumza kitu kizuri sana. Hata Europe Wanavuka sekunde 6.
wanaongelea sana.
Lakini si jambo rahisi Ulaya dakika kupotea kizembe. Mimi nataka kijinga. Yani kwa mpira wa Afrika swala la wasting of time, yani kupoteza muda, yani limeshakuwa kama utamaduni. Umeona lala.
Sana.
Lala. Yani kuna wakati kipa anapoteza muda au mchezaji wa ndani anapoteza muda katika mazingira ambayo sio ya kupoteza.
Kweli.
Amezungumza vizuri sana Rashid kwamba kipa anaweza sehemu sio ya kulala, anataka alale.
Kweli kabisa. Yani tunakubaliana. Kweli kabisa.
Sasa tunapokuja yani tofauti na wenzetu wapi Europe. Mimi nitakupa mfano mmoja. Mechi ya Simba na Yanga iliyochezwa Uwanja wa Taifa juzi ya 1-0. Kwa takwimu ambazo tulizifanya calculation, yani kwamba muda ambao ulipotezwa kizembe. Yani labda mchezaji kaanguka kidogo kanyanyuka, mpira ulichezwa kwa dakika 74. Maana yake umewaste dakika ngapi?
Dakika 16 nzima. Yaani umewaibia, ni mashabiki wameibiwa dakika 16 nzima. Kwa hiyo inawezekana utamaduni kweli hata Europe tunaona labda marefu wanawalinda labda wakipa ambao labda anavuka sekunde 6. Lakini tatizo la Tanzania imekithiri. Sasa hapo tu anawesti huo muda. Bado kuna ule muda wachezaji wengine kaumia kidogo kaenda nje katibu akanyanyuka.
Bila shaka. Sio, unanielewa? Mimi shida yangu.
Umeona?
Shida ni kwamba
Na FIFA kwenye kufanya watu mpira, kwa sababu inachotakiwa mpira uchezwe.
Yeah.
Sio kupoteza muda. Na ndio maana substitutions zamani ilikuwa ukitolewa unakuja kupitia katikati. Sasa hizi popote ulipo unatokea.
Yeah.
Point ni nini? Kwamba muda usipotee, watu wacheze.
Fantastic. Yani hivyo
Sasa huyu kipa Jesse unaweza tusielewane, lakini tatizo la kupoteza muda kwa wachezaji hasa makipa wetu ni kubwa mno.
bila shaka. Mimi sasa
Yule ana bahati, angeguswa kidogo angevua mpaka viatu.
no. Ahmed, maelezo yangu ya mwanzo nimesema Tanzania hii. Ndio maana nikasema ingekuwa inaadhibiwa tungekuta mechi kama 5 nyuma hata 8 za makipa kuwa na njaa. Na in fact tukisubiri makipa angekuwa na
Sasa madhaifu ya waamuzi wengine tusimbebeshe huyu amefanya kitu sahihi.
No, Ahmed. No. Hapana Ahmed, sikiliza Ahmed. Kama hamfanyi siku zote, sababu makipa tumeshasema tatizo lipo Tanzania.
Kama hawafanyi basi hao waamuzi wanakosea.
Subiri. Again, kama hawafanyi Ahmed, kama hawafanyi then don't do it. Usije tu siku moja ukasema leo nakupa wewe alafu kesho simpi mtu wakati anachelewesha muda. Unanielewa? Wewe refa. Usije hivyo. Na hiyo ndio imekuwa issue. Yaani ukisikia sijui hadi sheria ya mkono imebadilishwa, sheria ya ushikaji. Umeona imebadilishwa? Sheria kwa nini imebadilishwa? Ilibadilishwa karekebisha kwamba si mkono wako ukifanya mwili wako uwe mkubwa inahesabika umeshika. Kwa nini? Kufanya marefari wafanane kwenye tafsiri.
Yeah.
Kusiwe na leo Amina ajisikia hivi.
Sasa tafsiri simeshawekwa sekunde 6 Jesse.
You understand? Asubiri, ambao ni busara. You know, amesema ameita hapa nani Charles ni busara. Kusio hata kuna hiyo. Tuongeze kufanana. Sasa point being ndio hiyo consistency.
Haya.
Ili kama utasema hii ni kushika basi kwa wote iwe kushika.
Kushika.
Kwa kama unapiga njano ameanza leo hivyo. Kaanza leo hivyo. Tunategemea. Sasa ndio hiyo issue wanaitaga bodi ya marefari, ongeeni. Toeni tamko. Sasa mtapush marefari. Muona sasa tumeanza kuadhibu kupoteza muda. Kwa hiyo tuone wote wana sekunde 6 zikizidi, yule alikaa sekunde ngapi? 10.
Nikwambie tu kitu kimoja Jesse, ni kwamba nikwambie hata kusema kwamba ikiadhibiwa sana hiyo itaisha, nikuhakikishie tu kwamba haiwezi kuisha.
Njano, njano, njano. Alafu inakuwa ni fresh. Unaonekana huna ila. No, inapungua sana.
Haiwezi na haiwezi kupungua, kwa sababu nakwambia hivyo, tuna kanuni zetu hapa kwamba klabu itakayojishirikisha ama itakayofanya vitendo vinavyoashiria vitendo vya kishirikina adhabu shilingi 500,000.
Inapungua.
Lakini every single day vilabu vinafanya hivyo na adhabu wanapewa. Sijui umeelewa. Maana yake ni kwamba kupoteza muda kipa anapoteza kwa ajili ya kutetea ushindi wake. Tuhame hapo, hebu twenzetu tutaenda kuongea pembeni baadaye.
Hapa. Basi. Yo, again.
Kwenye kipindi hapa tulifunge.
Yeah, tukubaliana kutokubaliana.
Twenzetu tukazitazame timu za Mwanza, tukianza na timu ya Mbao. Sasa zimekuwa ni Singida Mbao Alliance kwa maana ya kule chini, na kama ligi itaisha hivi maana yake msimu ujao Mwanza haitakuwa na timu ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, kwa sababu timu zote zipo kwenye wakati mgumu.
FDL kule hakuna inayopanda kule.
Hamna
Rare nafasi finyu sana.
finyu sana.
Sababu Pamba iko nafasi ya 7 sasa hivi, ya 8.
Gwambina labda.
Gwambina.
Gwambina.
Gwambina sasa iko Misungwi.
Gwambina.
Mwanza.
Lakini Mwanza
Kwenye mechi 5 hatufiki mjini. Kwenye mechi 5 za mwisho za Mbao amefungwa mechi zote 5. Charles Abel, Hemed Morocco ameifikisha Mbao hapa ilipo ama Abdul Mutik Haji Kidogo amekuwa hana jipya?
Kwa changamoto ambazo nazifahamu za Mbao na jinsi na zile ambazo naendelea kuzisikia, ni vigumu sana kuwaingiza moja kwa moja walimu katika matatizo ambayo yanaikuta hizi klabu, ingawa kwa nafasi yao kiufundi kuna sehemu wana lawama yao, kwa sababu changamoto kubwa inayotajwa kuikabili Mbao sasa hivi ni rasilimali fedha, kwamba baadhi ya wachezaji ambao ni tegemeo wameondoka kabla hata msimu haujaisha kwa sababu ya stahiki zao za malipo. Kwa hiyo wanalazimika kuwatumia baadhi ya wachezaji wa kikosi cha vijana ambao experience iko chini, na hata wale wachezaji ambao hawakuwa tegemeo katika kikosi chao cha kwanza. Lakini Kingine ni hicho, lakini pia kuna migogoro ya ndani kwa ndani baina ya viongozi. Kumekuwa na tuhuma kwamba kuna baadhi ya viongozi wamekuwa wakihujumu timu kwa nafasi kwa namna moja au nyingine, kiasi ambacho yani baadhi ya yani katika mechi. Kwa hiyo katika hali kama hii inawezekana mwalimu akawa na mapungufu yake kwa ufundi, lakini inakuwa ni rahisi kwake kujitetea kwa kutegemea hivyo. Na hii ni tatizo langu, yani swali ambalo najiuliza ni moja. Hakuna msimu ambao timu za Mwanza zinaumaliza zikiwa salama. Yani hata ikitokea zikibaki, lakini zinabaki kwa machozi na jasho na damu, kwa sababu ukiangalia msimu wa 2016 17 timu za Mwanza zilitegemea siku ya mwisho ya msimu, yani ya msimu yani kubakia kwenye ligi, na Mbao na Toto walionekana kabisa ni wote wanaweza wakazama kwa pamoja.
Lazima zipitie haya magumu.
Bahati nzuri Mbao akapata ushindi siku ya mwisho, lakini hata msimu uliopita tumeshuhudia Alliance na Mbao tena wakitegemea siku ya mwisho ya msimu ili kujiokoa. Kwa hiyo nadhani wana changamoto nyingi, soka la Mwanza lina changamoto nyingi, lakini swala la rasilimali fedha na ubora wa wachezaji kwa namna moja nyingine umekuwa ukiwaandama na kuwaathiri katika mechi za ligi.
Alliance wao swala la rasilimali fedha sijawahi kulisikia sana, sijajua wanaishi kwa usiri mkubwa, lakini na wao wanapitia kwenye njia ile ile ambao mechi tano za mwisho no ushindi.
Sasa ukitazama changamoto ya Alliance, nao nadhani sasa kwa namna moja au nyingine upande wa benchi la ufundi pia unaweza ukawa na shida kwenye kupick up ya wachezaji. Nani acheze katika mechi ipi? Unajua ukiangalia Alliance ina kundi la wachezaji ambao waliwaongeza wazoefu ambao waliibeba timu wakati wanaongezeka. Mtu kama Jerson Tegete tuliona jinsi gani mwanzoni alivyoingia, alivyokuwa ameweka timu mgongoni. Wana mchezaji kama Heri Arifa amecheza soka kwa muda mrefu Toto Africans, Stand United, umeona amecheza ya Mwadui kwa kipindi fulani. Hawa ni wachezaji ambao walikuwa na kipindi fulani walimchukua Six Mwasekaga, walikuwa na kina Paul Maona, lakini
Kina Hussein Javu
Michael Chinedu.
Michael Chinedu yani kwa experience ya yani bado ni mchezaji ambaye anapata kadri anavyocheza, lakini kwa level ya mtu kama Jerry Tegete ambaye ameshacheza Yanga, yani national team, ni mtu ambaye anajua kuhandle zile pressure mechi za ushindani, lakini ghafla ameingia mwalimu mpya Fred Felix Minziro ambaye anaonekana kabisa kwa aina yake ya mpira ambao anataka Alliance icheze, aina ya wachezaji hao ambao wengi ni wazoefu, wanaonekana kama yeye haendani nao.
haendi nao sawa.
Sasa analazimika kuwatumia akina wachezaji wengine ambao pamoja na kwamba wanaendana na kile ambacho anakitaka kifanyike ndani ya timu, lakini mahitaji ya ligi na ushindani uliopo wanashindwa kuhimili. Kwa hiyo nadhani hii ni changamoto ambayo nao kwa upande wao inawaathiri, ingawa pia ratiba ya mechi za ugenini inaonekana kama imekuwa kikwazo kwao Alliance, kwa sababu wanacheza sasa hivi wanakwenda kwenye mechi ya 4 mfululizo wanacheza ugenini, wanacheza labda Dodoma, wanaenda Mbeya, wanatoka Mbeya wanarudi Dar es Salaam, tena wanatoka Dar es Salaam wanatakiwa warudi Mbeya. Katika hali kama hii, kundi la kubwa la wachezaji wa Alliance umri wao ni mdogo, wanaweza yani ile kuweza kuhimili hizi mikiki mikiki ya safari inakuwa ni ngumu kwao, kwa sababu wanakuwa na ule uchovu wa mwili.
Hapa amecheza mechi tano ugenini, cheza na Yanga, kacheza na Ruvu Shooting, kacheza na Azam, kacheza na Prison, akarudi akacheza na KMC
Sasa anatoka kucheza na KMC Dar es Salaam, anatakiwa arudi tena Mbeya kucheza na Mbeya City.
na Mbeya. Da. Ilishindikana kwa sababu kuna watu wakienda Mbeya wanamaliza mechi zao. Ila kuna wengine wanaenda napiga moja narudi. E bana tu, hiyo ndo hali halisi ya timu za Mwanza. Hali ni tete kweli kweli. MZFA nadhani wana kitu cha kufanya hapa kuhakikisha kwamba wanazinusuru timu zao, vinginevyo mwakani italazimisha. Hayo ni matokeo ya Alliance, tunaweza kushuhudia hali ni tete kweli kweli. Fungwa mpaka na Yanga goli 2-0, akafungwa na Ruvu Shooting, akafungwa na Azam, fungwa na Tanzania Prisons, akapigwa pia na KMC. Na sasa anasafiri tena kutoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya kuwafuata Mbeya City. Kwa hiyo nini kitatokea huko ni kusubiri na kuona. Tukihama kwenye ligi kuu Vodacom Tanzania Bara, twenzetu tukawaangalia wananchi, ambapo juma hili kwa maana ya weekend hii walifanya ziara pale kamati ya ujenzi ya miundombinu ya klabu ya Yanga walifanya ziara kunako Azam Complex Chamazi kwa ajili ya kujifunza tu namna ambavyo viwanja vya kisasa vinajengwa, na wakapokelewa na Ni afisa habari ama ni mkuu wa kitengo
Tengo
Cha habari na
cha habari,
idara.
mawasiliano.
Idara eh?
Idara.
Wa idara, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano.
Mkuu wa idara.
Bwana Thabit Zakaria na kuwapitisha maeneo mbalimbali. Charles Abel, ni jambo zuri Yanga amelifanya eh?
Kubwa sana wamelifanya. Yaani kujifunza sio dhambi.
Ni kweli.
Na kuiga pia sio dhambi. Unajua changamoto kubwa ya soka letu ni kwamba anapofanya mwenzio, yaani unaona kama na mimi nikifanya labda nitachekwa, labda nitaonekana mimi sifai, lakini hiki ni kitu kikubwa ambacho Yanga amekifanya, na nadhani kwa sababu ni jambo ambalo liko wazi kwamba Azam project ya Azam Complex ni project ambayo sio tu imekuwa mfano bora kwa Tanzania, ni mfano bora kwa Afrika Mashariki na Kati.
Nitachekwa.
Unazungumzia Uganda, club kama Vipers wanahitaja ambao sasa hivi Vipers zamani walikuwa wanaitwa Bunamwaya.
Carpet hilo jipya.
Bunamwaya wanahitaja Azam FC kama role model wao, yani kama mtu ambaye amewahamasisha kuja na ile project ya kutengeneza ile uwanja wao wa St Mary's Kitende, kutengeneza ile kama, kwa sababu ukiangalia hata St Mary's project yao haitofautiani sana na hii ambayo wameifanya Azam FC. Kwa hiyo na bado tena tumeona KCCA nao kwa namna moja au nyingine wamevutiwa, uwanja wao wa pale pale Lugogo ni mazao ya kujifunza kutoka kwa Azam FC. Kwa hiyo hiki ambacho Yanga amekifanya ni kitu kikubwa na tunaamini sasa. Unajua kujifunza ni jambo moja na kutekeleza ni jambo lingine. Deni letu ambalo tunalo kwa watu wa Yanga sasa hivi ni tunataka tuone utekelezaji wa hiki ambacho wamejifunza katika project yao pale Kigamboni. Uzuri wa eneo kubwa na ambalo linaweza likatengeneza project kubwa ambayo mwisho wa siku haitakuwa na faida kwa Yanga tu, bali faida kwa soka la Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kiujumla.
Jesse Mukami, comment yako juu ya hiki ambacho Yanga amekifanya?
Unajua kujifunza mara nyingi kwa watu wengi inakuwa ni ngumu kwa sababu inahitaji unyenyekevu. Unanielewa? Maana kuna kiri hujui.
Yep.
Unaelewa kwa unaenda kwa aliye anayejua.
Au unajua unaongeza maarifa.
Either way, point being ni kwamba unasema kuna kitu ambacho umepungukiwa.
Sawa.
You understand? Ndio hiyo unakiri hivyo kwa tukio la kujifunza. Kwa unawapongeza kwa huo unyenyekevu walioonyesha na kwenda kwa klabu ambao kwa watu wengi watasema wamewazidi. Si unajua kwamba Yanga wakijua kwamba sisi labda ni timu kubwa kidogo kuliko maybe kuliko Azam, lakini wameshusha wakaenda kupata maarifa ambayo kwa sasa hivi yanahitajika.
Yes.
Na at least Azam wameweza kuifanya project ambayo umeiona kabisa ina matunda, imefanya vizuri. Kwa hiyo actually unawapongeza. Unawapongeza kwa kuchukua hatua hiyo. Na kuanzia hapo sasa the only thing ambayo tumeona kitu ambacho Tanzania tumefanya sana, yani miaka ya nyuma inasijulikana. Watu kozi watu wanaenda. Kozi tunaenda. Njoo tuone sasa utekelezaji wa hayo maarifa uliyopata.
Kuna watu wanauliza kwa nini wasingeenda Bunju kujifunza. Usijibu hilo. Hebu tukawasikilize wajumbe wenyewe wa kamati baada ya kutembelea hapo Azam FC, wana nini cha kuambia Watanzania hususan wapenzi wa Yanga Afrika. Tusikie. Haina sauti?
Makala hapa.
Haya bwana Bahati, kumradhi, haisikiki hapo kutokana na matatizo kidogo, lakini hiyo ya miundombinu ya ujenzi ya klabu ya Yanga imetembelea hapo Azam. Twende tukamsikilize tena mwenyekiti wa kamati hiyo na mjumbe wakitueleza juu ya ziara yao hiyo. Haya, tuachane na hilo. Tunawapongeza Yanga Afrika kwa kuchukua jitihada hizo za kwenda kutembelea uwanja huo, na amesema Charles, deni letu kubwa ambalo tunawadai sasa ni kutekeleza kile ambacho kimefanyika kwenye ziara hiyo, na uzuri wana eneo kubwa sana pale Kigamboni. Kwa hiyo wakifanya mradi huo tunaamini kabisa. Na Charles amesema hapa Vipers, KCCA za Uganda wanajifunza kupitia Azam Complex. Nikwambie tu Abedi Pele alipokuja 2013 alishangazwa sana na Azam Complex, akasema hata West Africa sijawahi kunana na kituo kama hichi.
Huyo Pele wanayo wanacheza England wawili.
Huyo Abedi Pele Yep.
Yeah, kwa hiyo unaweza kuona ni kitu kikubwa kiasi gani. Tumalizie na Taifa Stars inaendelea na mazoezi yake hivi sasa kujiandaa na michuano ya CHAN, ingawa bado haijatolewa taarifa rasmi kuhusiana na michuano hiyo, na kwa mantiki hiyo TFF pamoja na Taifa Stars wanasubiri taarifa rasmi kutoka CAF juu ya hatma ya michuano ya CHAN. Kumbuka Taifa Stars iliingia kambini makhsus kwa ajili ya michuano ya CHAN pamoja na mechi dhidi ya Tunisia ya kuwania kufuzu michuano ya kombe la dunia, lakini baada ya mechi dhidi ya Tunisia kufutwa rasmi kufuatia virusi vya Corona kusambaa maeneo mengi duniani, mechi ama mashindano ambayo yamebaki mbele ni mashindano ya CHAN. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini kambi haivunjwi, na TFF wanasema kwamba hawawezi kuvunja kambi kwa sababu wanaweza kuvunja kambi alafu kumbe michuano ya CHAN inaendelea kama kawaida. Sasa hebu tukamsikilize kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Etienne Ndayiragije anasemaje kuhusiana na maendeleo ya kambi yake kwa vijana wake, lakini pia akijibu hoja kwa nini wanaendelea na mazoezi ilhali michuano ya CHAN inasuasua kufanyika kwake.
Tunajiandaa hata kwenye sio kuahirisha, hujasema tarehe, haujui, inaweza kuwa hata baada ya wiki wala wiki mbili. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi yetu kama kawaida tu.
Na kwa kumalizia kabisa, programu ya mazoezi leo imekaaje na kwa siku zijazo?
Ya ndio ni hivyo, tunaendelea na mazoezi kwa sababu hatujui watasemaje. Ikiwa CHAN wanaweza kasema itaendelea wala ikasogezwa wiki moja au hatujui. Kwa hiyo sisi maandalizi yanaendelea kama kawaida kwa sababu ni timu na tunajiandaa hata kwenye mwingine mashindano mengi yako mbele. Kwa hiyo tuko hata World Cup qualify na hayo tunaendelea na maandalizi, na hizo wameahirisha, sio kuahirisha, hujasema tarehe, haujui, inaweza kuwa hata baada ya wiki wala wiki mbili. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi yetu kama kawaida tu.
Na kwa kumalizia kabisa, programu ya mazoezi leo imekaaje na kwa siku zijazo?
Tunaendelea kuweka sawa ili wote tuongee lugha moja tuelewe, kwa sababu kuna mmoja wanataka timu huku, timu ni tofauti tofauti. Hii ni timu ya taifa, na afu pia na tunaendelea kuwajenga kwa kujua nini kubeba wala kuvaa bendera ya nchi, nini wanapaswa kufanya, nini wanapaswa kuendelea nacho. Kwa hiyo ndo kazi tuko tunafanya tukiweka hata uwanjani ili tuhakikishe kuwa tunakuwa na timu yenye ushindi, yenye ushindani ili tupate matokeo.
Huyo ni Etienne Ndayiragije, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa ufupi, Rashid Seif, tuko sahihi kuendelea na kambi yetu ama tujifanye kama hakuna kinachoendelea na tuendelee na ligi yetu?
Hapana, tupo sahihi na nafikiri sisi kiongozi wetu mkubwa ni CAF kwa sababu ambao kitu ambacho kimetuweka pamoja ni michuano ya CAF.
Yep.
Kwa hiyo taarifa rasmi ambayo itatoka CAF ndio ambayo itatupa go ahead, aidha tuendelee na michuano ama tubaki. Na CAF wao mpaka statement yao ya mwisho walisema tarehe 14 na 15 timu ya madaktari inatoka inaenda nchini Cameroon kuassess mazingira na uwezekano wa michuano ya CHAN kufanyika ambayo itaanza tarehe 4 April. Hasa baada ya hapo hiyo timu itapeleka ripoti, ripoti itakaliwa na kamati ya CHAN watakaa kujadili, je, kutokana na ripoti hii tunafanya ama hatufanyi. Baada hapo itatoka statement. Sasa unavunja kambi ya timu ya taifa, alafu CAF anasema kutokana na mazingira yalivyo tunafanya CHAN. Nani kaumia?
Sisi.
Kwa hiyo nafikiri tupo sahihi.
Haya, hiki ndicho ambacho kinaendelea kwa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na tumemaliza ngwe ya kwanza ya dakika 90 na sasa tunakwenda break. Tukirejea tunakuja kuangalia ligi daraja la kwanza FDL, huko pia mambo Mambo ni wembe wembe. Tutakwenda kuangalia nani amefanyaje weekend hii na msimamo wa ligi hiyo kiujumla ukoje mpaka muda huu. Na kwa kuletea segment hiyo tutakuwa na mtaalam Dr. FDL Pasco Kabombe. Nikushukuru Jesse Mukami pamoja na Rashid Seif. Wewe bwana, si tunabaki mpaka kileweke. Asante sana. Tena na sasa tunakuja kumalizia dakika 90 na tunamalizia kwa kuiangazia ligi daraja la kwanza FDL, ligi ya pili kwa ukubwa nchini Tanzania, na ni sehemu pekee ndani ya Azam TV ambayo unaweza kupata ligi daraja la kwanza kiundani na kwa urefu wa hali ya juu, tukiwa na wabobezi wa ligi hiyo Charles Abel pamoja na Pasco Kabombe, ukipenda unaweza kumuita Dr. FDL ama mwenyekiti wa hiari wa FDL. Na baadaye mwishoni atatuongozea dua fupi tu hapa, maana ni mtumishi pia wa Mungu kwa ajili ya kutuombea dhidi ya virusi vya Corona. Mzee, mambo vipi bwana?
Mambo salama kabisa.
Kwema.
Nashukuru Mungu pamoja na alotokea leo na taarifa tulioipata.
Ndio.
Lakini bado Mungu ameendelea kuwa mwema kwetu.
Amin.
Kwa sababu hata ambaye amekutwa na hayo matatizo tunashukuru Mungu kwamba yeye mwenyewe alijitambua mapema. Akaona kidogo awaepushe Watanzania wenzake na zahama.
Ni kweli.
Naam.
Haya bana, na moja kwa moja tuanze kwa kuiangazia FDL kwa maana ya ligi daraja la kwanza, tukianza kutazama mchezo kati ya Arusha FC dhidi ya Rhino Rangers, AFC ikishinda goli 1-0. Sasa tukaungane na mwenzetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha, yeye ana taarifa kuhusiana na mechi hii, lakini pia tutakuja kuangalia kiundani kabisa kile ambacho kinaendelea ndani ya AFC.
Kocha wa AFC Ulimboka Mwakingwe ameeleza bayana kuikatia tamaa timu yake, hasa kwa kile anachodai ni kama viongozi wamemsusia timu na hafahamu hatima yake, lakini pia wachezaji wamekuwa wakiingia uwanjani pasipo kupata walau chakula.
Mimi pati yangu kufundisha, lakini viongozi ndio wanatakiwa wahudumie wachezaji, waangalie kila kitu. Lakini nafika sehemu mazingira unaona kabisa ni kama vile mzigo nimetupiwa mimi. Sasa mimi napita tu hapa, lakini watu wapo ambao wana timu yao, kwa hiyo waje support timu yao, sio waniachie mimi. Mimi nitafanya vitu vingapi? Nimnunulie mchezaji dawa, nimnyeshe mchezaji dawa, nimtafutie mchezaji chakula. Kwa hiyo waangalie timu ilipofikia ni sehemu nzuri, lakini wenyewe wanajichanganya, mambo yamekuwa ni mengi, ujanja ujanja, ujinga ujinga, upuzi. Sasa mpira unahitaji upuzi na ujanja ujanja. Ina maana mazingira yalivyokuwa muda wote unaweza kukuta wachezaji wameondoka. Yaani muda wote unaweza kukuta wachezaji wameondoka kutokana na mazingira yalivyo. Ndio maana unaona mechi imekwisha, wachezaji wanalia, wanafanya, yaani wanaumia kutokana na mazingira jinsi wanaoishi. Kwa hiyo ukiangalia ni mazingira ambayo ni magumu sana. Kwa hiyo sasa wao wenyewe viongozi waangalie wanataka kufanya nini. Kama wanashindwa basi wakae pembeni, waiache timu.
Katibu wa Arusha Football Club Freddy Klimo anakiri kuwepo kwa ukata wa fedha kwa ajili ya kuendesha timu, lakini amebainisha kuwa viongozi wanaendelea kupambana na kuwapatia wachezaji kile wanachojaliwa kupata.
Unapozungumza mahitaji ya timu, timu ni gharama kubwa. Angalia investment tu labda ya Azam. Kwa hiyo hakuna viongozi hao unaowaona wa FC ambao wazidi 10 au 8 hawawezi kulipa mishahara ya wachezaji kwa vipato vipi? Hawawezi kulipa kila kitu ambacho wachezaji wanakihitaji kwa muda kama hawatapata support ya watu wa Arusha, wanachama wa FC na wadau wa michezo wa Arusha, makampuni, viwanda. Inatuuma sana tunapoona timu za mikoa mingine zinavaa jezi au zina udhamini wa viwanda na makampuni ya Arusha, wakati timu yao ya mkoa haina udhamini. Wachezaji wanakuja kutoka Njiro labda kambini, wanakuja kwa daladala ambayo imelipiwa na viongozi kutokana na uwezo wa viongozi. Wachezaji wa FC ni wavumilivu sana, wanakula kile chakula ambacho uwezo wa viongozi wao, maana hakuna mchango wowote unaotolewa na mtu mwingine, uwezo wa viongozi wao wanao. Ukiangalia gharama kwa timu kwa siku sio chini ya, imeenda chini sana, sio chini ya 100,000. Huu ni mwezi wa karibia wa 6 timu iko kambini. Hawa ni viongozi ambao wanatoa hiyo fedha ya chakula. Hiyo nimekuelezea kwenye upande mmoja tu wa chakula, sijakwambia vifaa.
Nje ya vifaa, nje ya madawa, nje ya shughuli zote ambazo wachezaji wanazifanya, usafiri, timu inaposafiri. Maana tunapozungumza sasa hivi tushacheza mechi zaidi ya 14. Kuna mechi 22, 11 nje, 11 ndani. Lakini hizi kusafirisha timu sio swala dogo. Tunaona timu ambazo za ligi kuu pamoja na kupewa labda milioni 100 au 200 za udhamini wa SportPesa au wadhamini wa ligi, lakini bado kuna timu ambayo imekwama katikati ya msimu. Sasa sisi hatuna udhamini, fedha zinatoka kwenye kwa viongozi hao, iwe ni chakula, iwe ni vifaa, iwe ni madawa, iwe wachezaji wamepata matatizo, maana ni binadamu kama binadamu wengine. Hawana posho, hawana chochote wala mishahara. Kwa hiyo ni muda mwafaka sasa wa wale wote wenye mapenzi mema au watu wa Arusha kuamka.
Machi 14 katika mchezo wa raundi ya 14 uliopigwa katika uwanja Sheikh Amri Abeid Arusha, wenyeji AFC waliikubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwa Rhino Rangers na kuwashusha wanaarusha hao kutoka nafasi ya tatu hadi ya nne, na mchezo huo ukiwa ni wa mwisho kwa AFC katika uwanja wake wa nyumbani umezidi kudidimiza matumaini ya timu hiyo.
Mpira ni mchezo ambao unaonekana na mpira ni mchezo ambao wa maandalizi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana ambavyo nimeshavizungumza sana na mara nyingi sana, na nadhani nyinyi ni washahidi ambao mnakuja hapa uwanjani. Kwa hiyo hili ni swala tu la viongozi kuangalia nini cha kufanya, kwa sababu inafika sehemu yani unaona kabisa ni watu wanakata tamaa kutokana na mazingira yalivyo.
Mchezo wa leo umetuumiza sana, sidhani kama ndo tutalala tena, maana kila wakati tunatoka tunaumia hapa. Yaani wageni wanatoka nyumbani kwao huko wanakuja wanachukua pointi zao kiulaini hapa.
Inaniuma hii mechi ya tatu tunapoteza. Lakini sio mbaya, tukikaa tukijipanga tunaweza yani kikubwa sasa hivi tupate nguvu ya kwenda kucheza mechi za nje. Mechi za ndani naona za hapa nyumbani zimetushinda. Lakini kwa msisitizo, yani kufungwa na Rhino, roho imeniuma sana.
Katika ligi ya daraja la kwanza hadi sasa Arusha FC imecheza michezo 18, kushinda 7 sawa na michezo iliyopoteza, huku ikishuhudiwa kutoka suluhu michezo 4 na kuifanya kuwa na alama 25 katika msimamo. Hata hivyo, taarifa iliyotolewa na uongozi wa timu hiyo ni kwamba hadi sasa wachezaji watano wamekimbia kambi, huku waliosalia wakitoa siku 2 kwa uongozi kuweka mambo sawa, na la sivyo wataungana na wenzao waliokimbia. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Hayo ndiyo maisha yetu. Ligi daraja la kwanza ni ukata kuanzia siku ya kwanza ligi inaanza mpaka siku ya mwisho ligi inamalizika. Ulimboka, umemsikia vizuri hapo kocha huyo wa AFC, na ukimtazama AFC imeanza kumzeesha.
Kiukweli hakwenda vile. Anatoka Morogoro kwenda Arusha kwa vile, lakini atafanya nini? Anaupenda mpira.
Yep.
Yani unajua unapopata kocha ambaye alicheza mpira na alistruggle na yeye katika maisha kama yale, ni dhahiri kabisa unajua anavumilia tu afanye nini, kwamba hawezi kuisusa timu kwa sababu ameona vijana wanavyojitolea, vijana wenyewe wamekubali kucheza hivyo hivyo.
Yeah.
Katika timu ambazo zinaongoza kwa kutolipa mishahara na usikii malalamiko eti FC hawajalipwa sijui miezi mitatu minne mitano. Timu haijalipwa ni FC. Yani huwezi kusikia mchezaji anasema hajalipwa miezi 6 lakini kama wataamua kusema ni miezi mingapi wanadai mshahara, unaweza kusema kwamba ndo timu ambayo watu wanacheza hawana mkataba. Kwa sababu vipengele vya mkataba wa shirikisho viko wazi kwamba miezi mitatu mkataba umevunjika.
Ndio.
Yani umevunjika automatically, lakini wengine wanaweza kwa tatu wamepiga hata dabu hawajalipwa, lakini maisha yanaendelea. Ni vile wanavyoishi nao vizuri, lakini binadamu ana kikomo cha uvumilivu.
Yep.
Ndio maana mpaka sasa hivi unaambiwa kuna wachezaji kama watano wameamua kuondoka, wengine wamebaki, wanasema wenyewe wapo na watacheza, lakini ndio wamewapa hizo siku kadhaa viongozi wajitathmini, ukichukulia kwamba wana safari kubwa sana ya kutoka Arusha kwenda Kigoma. Yani katika michezo minne iliyobaki FC yote wanacheza away. Alafu sasa piga kutoka Arusha kwenda Kigoma ambapo wanaenda kucheza na Mashujaa. Ni mbali sana, panahitaji gharama kubwa, alafu hamrudi, mnatakiwa mcheze michezo mingine, jambo ambalo sasa hivi linawasumbua sana Gipco nani Sahare kwenye kundi hili ile kundi B.
Yep.
Tangu ametoka mzunguko wa 17, Wa 16 kumradhi. 16 wamecheza away, 17 wamecheza away, 18 wamecheza away na bado wana mechi nyingine moja. Yaani mechi nne wako kanda ya Ziwa, na kwa ratiba ya ligi daraja la kwanza tofauti na ligi kuu, ukicheza Jumamosi mpaka Jumamosi. Jumamosi mpaka, kwa hiyo wana mwezi mzima wako kanda ya Ziwa, timu ya daraja la kwanza kusiokuwa na udhamini wa aina yoyote. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni namna gani kwa kweli shughuli ni ngumu sana. Yaani pengine kwenye mapendekezo, unajua wakati ligi inamalizika mwaka jana kama unakumbuka, nilitoa mapendekezo, tulikuwa na Charles. Nikasema ikiwezekana waongeze kanuni kwamba wale ambao wanaitwa kwenye ule mkutano mkuu kwamba ni vilabu, viongozi wa vilabu, kuwe na wadau. Yani iwepo tu wadau
Wasijifungie.
Ili tuitwe watu kama sisi tukaseme. Kwa sababu ligi inaanza alafu vilabu ndio vinatuambia Kabombe, mbona hamuongei, hamuoni hali ilivyo ngumu, daraja la kwanza watu tunakaa zaidi ya mwezi mmoja nje. Sasa nyinyi wakati mnakutana mbona hamtuiti? Au kwa nini mlikubali? Au kwa nini msilalamike wakati ratiba inatoka?
Kwa nini msiseme?
Kwa sababu wakirudi nyumbani nadhani Sahare wana mechi mbili tu Mkwakwani ligi imeisha. Lakini wamecheza zaidi ya mechi 5 nje kwa kipindi chote, na ni Jumamosi hadi Jumamosi. Kwa hiyo ukicheza na Gwambina, alivyocheza na Gwambina akakaa wiki nzima ndo akacheza na Pamba. Amekaa wiki nzima ndo amecheza na Gipco.
Na Gipco.
Anakaa wiki nzima ndo atacheza tena na mwingine.
Na Geita.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni gharama kubwa. Kwa AFC kwa kweli hali ni ngumu. Unajua tena mimi pale AFC ndo nyumbani na nini
Nyumbani. Inaruhusiwa kuwa na conflict of interest.
kabisa, ni ndio maana nashindwa kuongea sana, lakini kiukweli hali ni ngumu.
Hali ni ngumu.
Na hadi sasa hivi safari ya Kigoma ni tete.
Ukweli ni upi? Ukweli ni upi? Ulimboka anasema viongozi wamekimbia timu. Katibu anasema viongozi bado wanatoa hela zao kwa ajili ya kuendesha timu. Kipi ni kipi? Ama ni kwamba na viongozi wamechoka kutoa hiyo hela?
A na B ni sawa. Viongozi hawajapeleka hela kwenye timu na viongozi na wenyewe wameishiwa hela. Yaani wote wameishiwa kwa sababu wamesurvive kwa muda wote tangu ligi imeanza mpaka sasa hivi.
Ndio.
Sasa watu wanafanya nini? Na moja ya vitu ambavyo vinaangusha mkoa wa Arusha ni namna ambavyo watu wanaweza kujitolea kwenye michezo. Yaani huwezi amini kuna watu wako pale wanaweza wakajichanga wakaipeleka Simba au Yanga ikacheze tu mechi ya kirafiki. Hiyo hela wanayo, wataweka hoteli na nini na kila kitu. Hata kipindi ambacho African Lyon walienda wakacheza mechi za nyumbani kule, watu wa hizi vilabu vikubwa waliwaambia, yani nyinyi gharama zenu zitaishia Kia.
Msimu uliopita.
Yaani kutoka Kia mpaka mnarudi Kia ni gharama za sisi mashabiki wenu wa huku. Yaani hao watu wapo. Lakini kuwapandisha pale AFC ili zile timu ziende mara nyingi, hawataki.
Sasa Kabombe ndio anapokuja kwenye pointi ya Ulimboka kwamba unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wadau wapo na timu zikija za wageni wanazisaidia.
Yep.
Ndio.
Kuna kauli hapo nimemuona katibu amezungumza kwamba wanaumia sana wanapoona makampuni, yani kuna baadhi ya timu za nje ya Arusha zinapata udhamini wa makampuni ya ndani ya kutoka Arusha.
Ya Arusha
Yeah.
Nyinyi viongozi hamjajua tatizo liko wapi? Kwa sababu kwa maelezo ya katibu na kwa maelezo ambayo ameyatoa Kabombe, maana yake inatoa taswira ya wazi, yani vitu ambavyo viko wazi kwamba kampuni na wadau wakubwa wenye kipato Arusha hawaridhishwi na uendeshaji wa mambo ndani ya AFC. Kwa sababu kama wanaridhishwa na uendeshaji wa mambo ndani ya AFC, sitaki kuamini kwamba Arusha anaweza kukubali timu yao idhalilike, kwa sababu unajua inapoenda AFC inadhalilika.
Okay. Wangeweka hela.
Unajua timu ambayo ina muono wa kupanda, timu ambayo inashika nafasi ya 4, yani unajua AFC mpaka mwenyewe nashangaa ghafla.
Yaani nafasi nne yenyewe wameshuka juzi baada ya
juzi
Yani wameshuka juzi tu baada ya kufunga.
kufungwa na Rhino.
Yani unajua AFC, yani timu ambayo hata wachezaji, ile ari ya wachezaji, unajua ligi daraja la kwanza kundi kubwa la wachezaji wanacheza kwa ajili ya hela tu. Sababu mtu anaamini nitacheza nitaondoka, lakini AFC wanajitolea, mtu anajitolea mechi 18 anacheza hajalipwa, yani lakini bado unaona watu bado hawataki, yani hawapati moyo wa kuisupport. Maana yake kuna shida tu mahali, yani wadau bado hawajashawishiwa. Unajua hela inaweza ikawepo, lakini unawashawishi vipi wale wadau waone kwamba kuna manufaa ya kuisupport?
Hao hamuaminiani Wachaga.
Mimi sitaki kuamini hivyo kwa sababu zamani Arusha tuliona soka la Arusha lilikuwa linatikisa, ukija AFC, ukija Paulsons, yani ushindani wa hizo timu, yani kwamba watu, kuna mtu anasupport AFC
Oljoro.
Yeah.
kwa sababu tu kwamba anaona kwamba haiwezekani Paulson, sisi hii ndio timu yetu watu wa Arusha. Lakini jiulize kwa nini moyo umepotea ghafla. Tunaona matukio mengi sana ya michezo yanafanyika Arusha na hela nyingi inawekwa. Watu watashindwa kuweka hata milioni 100 kwa AFC, yani kwa ajili ya mechi zake.
Nilikuwa jana kwenye golf. Moja kati ya wadhamini wakubwa wawili wanatoka Arusha.
Okay.
Unaona sasa? Kwa hiyo kuna tatizo.
Kwa si kwamba wadhamini Arusha hamna. Namna wadhamini Na uongozi hapa
Yani lazima uongozi wa AFC ujitathmini.
kuna sababu.
Yeah.
Sawa, lazima viongozi wa AFC wajitathmini. Hiyo ndio ambayo tunafunga nayo kuhusiana na sakata hili la AFC. Kuna sehemu not kuna sehemu kwenye kundi letu la FDL, Sylvester Butamanya alisema Alisema
Habari wa Rhino.
Silva, yeah.
hawa wakati limetoka tamko kwamba AFC hawana nauli ya
Arusha kwenda Kigoma.
kutoka Arusha kwenda Kigoma kwenye mechi yao na Mashujaa, Butamanya akasema hao wametaka wenyewe, kwa sababu mimi niliwaambia niwabebe wachezaji 8 bure nikusogezee mpaka Tabora, alafu utajua namna gani ya kufika Arusha.
Tabora. Kumalizia.
AFC wakakataa, sijajua ni kweli ama vipi, lakini kwa mtu ambaye ana shida anahitaji kusaidiwa anakataa.
Is right AFC kukataa.
Sawa. Sawa.
AFC haijaanza kulia leo kuhusu changamoto ambazo zinawakuta. Why today? Yani why leo Rhino wanasema wanawasaidia AFC?
Yaani wema ghafla umetoka.
Yani uwema wa Rhino umetokea wapi? Tayari conflict of interest. Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi, ukiangalia wako kundi moja.
Mko ligi moja. Kundi moja.
Ukiangalia kwenye msimamo wa ligi Rhino na Mashujaa wanatafutana sasa hivi. Umeona wanapigania ile nafasi ya kucheza playoff. Umeona? Kwa hiyo siku zote, na kwa nini wachezaji hawa? Yani kama una nia kweli ya kumsaidia, kwa nini na wachezaji 8?
Kwa nini 8?
Si ndo basi wana yani kwenye basi letu sisi Rhino kuna city free za watu 8. Nipeni niende nao nitangulie nao.
Sasa haya Tabora kwenda Kigoma wanafikaje?
Na hizo siti anatoaje afisa habari?
Na hizo sita anatoaje afisa habari?
Inawezekana akawa mkubwa zaidi kwenye timu.
Utaratibu unakuwaje? Hapana, unajua Ahmed, ndio maana hata FIFA waliweka kanuni kwamba mdhamini mmoja, yani mtu mmoja asimiliki timu mbili
Hamna ukubwa huo bwana. Timu mbili.
Yeah.
ndani ya ligi moja.
Walikuwa wanakwepa mambo kama haya.
Lakini huu ni msaada.
Msaada kama ni msaada basi uwe katika namna ambayo hadharani.
Hadharani.
Wanasema muhitaji khanithi lau kana rijali, umekwama AFC.
AFC walikuwa Matabora ambapo hao Rhino walikuwepo.
Hakuwasaidia.
Hawakuwasaidia. Tukachanga kwenye grupu la kitano. Kwenye grupu la FDL watu wote wakachanga hadharani. Tukawatumia, kapteni alikuwa polisi akatoka saa 8 saa 10 kacheza mechi. Rhino alikuwepo na alikuwa anacheza nao, kwa nini wasiwasaidie?
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi Rhino
Walikuwa wanatega nani?
Yaani walichokifanya AFC japo na umaskini wao, yani ni kitu sahihi.
Mtama.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuhame hapo kwa AFC, wakati huo tukiwasisitiza wadau wa mkoa wa Arusha kupambana na timu yao, bado ina nafasi ya ku
Na sio tu wadau wa Arusha, wapenda mpira wote.
Kwenda mpira wote.
Yaani sisi Watanzania wote, kwa sababu unajua hii ni ligi yetu.
mpenda mpira.
Kwa hiyo Mtanzania yoyote
Kuna kipindi Mo alikuwa ni mfadhili wa timu ya Singida, unakumbuka?
Okay.
yeah.
Si kwa sababu anatoka Singida.
Kuna watu wengi Dar es Salaam wanatoka Arusha.
Kwa hiyo waende.
Ndio. Ndio.
Sawa. AFC kimsingi inahitaji msaada, na bahati nzuri wana kocha mzuri Ulimboka ameifanya yes, na mvumilivu, amefanya timu kuwa timu tishio.
Sana. Mvumilivu pia.
Kwa hiyo inahitaji kitu kidogo tu ambacho ni rasilimali fedha ili timu iweze kuamka na imalize vizuri kundi B. Twende tukatazame ama tukamsikilize kocha Peter Mhina, kocha wa timu ya Maji Maji FC, naye anatuambia nini?
Kipindi cha kwanza tulicheza vibaya kwa sababu ya uchovu kwanza wa safari, tutoka safari ndefu na maandalizi yetu hayakuwa mazuri kwa ajili ya mchezo wa leo, lakini baada ya kipindi cha kwanza kuwa katika hali ya kurudi katika hali yao ya kawaida, ndio tukaweza kuperform tukafanya vizuri. Ilikuwa ni game plan yetu kwamba kutokana na kwamba tulisafiri muda mrefu, kwa ili tuweze kumaintain ile hali kipindi cha pili, kwanza tulinde alafu baadaye tushambulie, na ndio tulivyofanya kipindi cha kwanza. Tulilinda dakika 45 za mwanzo, kipindi cha pili tukapush mbele na tukapata matokeo. Maana mechi zote sisi tunazichukulia kama mechi nyingine zilizopita, hizi zinazokuja ni kama hizi ambazo zimepita. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kupata matokeo mazuri, na wapongeza sana wanangu wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ushirikiano wao wanaotupa sisi Wanaruvuma wote kwa ujumla. Tunawashukuru, mimi nawashukuru sana Wanaruvuma kwa sababu wametupa kampani, tumeweza kupata ushindi leo. Kipindi cha kwanza tulicheza vibaya kwa sababu ya uchovu kwanza wa safari, tutoka safari ndefu na
Ya Peter Mhina, yeye ni Majimaji halisi wa timu hiyo, mabonde na milima yote ya Majimaji yuko nayo Peter Mhina. Hebu tukamsikilize pia Rashid Mpenda, kocha wa Mlale FC, ambao Mlale na Majimaji walicheza mechi hii weekend hii.
Mawasiliano bado yalikuwa, mawasiliano yalikuwa mazuri, na vile vile kuna mchezaji wangu mmoja ni mgonjwa, Captain Lichi anacheza pale kwa kujiangalia sana. Vile vile na striker wangu mmoja huko nje ni mgonjwa, anaumwa nini. Hii game tulipanga, jamani, hii mechi yetu muhimu sana. Kama wachezaji nikaongea nao vizuri sana, umuhimu wa hii game, tuna pointi 11, tuna uwezo wa kutoka huku chini. Tukishinda hii mechi tunatoka huku chini kwa sababu wenzetu tayari wameshafunga ambao tuko nao chini. Kwa hiyo jinsi nilivyowapanga wachezaji wangu wacheze, wamecheza, lakini ni mistake ndogo sana imefanyika imepelekea tufunge hii. Ni sehemu ya mchezo. Kufanya makosa wenzetu wameyatumia.
Na
Kwa lugha nyepesi nikasema hatukuwa serious tokea mwanzo. Tungekuwa serious tokea mwanzo, nadhani isingekuwa hivi.
Haya, Maji Maji hao na Mlale, watu wa kusini huko.
Ilikuwa ni dabi ile unajua eh?
Ni dabi.
Ni wenyewe pale pale, sema japo wanatoka nje kidogo ya mji wa Ruvuma. Ni kitu ambacho sijakielewa ni kwa kocha Mhina. Anasema wametoka safari ndefu sana. Sasa sijajua safari ndefu ya wapi kwa sababu Mlale na Majimaji wote walikuwa Dar es Salaam.
Ndio.
Walivyocheza wote wakaondoka wakaenda Songea wote.
Kwa hiyo Songea kutoka Dar es Salaam sio mbali.
Wametoka wote.
Sasa haimnyimi yeye nafasi ya kulalamika.
Sasa haiwezekani ukachoka wewe kuliko Mlale. Yaani kama kuchoka mmechoka wote. Alafu mmetoka weekend mmecheza weekend. Sasa umefika.
Lakini Kabombe, unajua approach inatofautiana.
Au aina ya usafiri.
Inategemea kwanza means za usafiri, lakini pia inategemea hata wao wenyewe Majimaji kabla ya hizo mechi walikuwa katika hali gani. Umeona? Yeye anajizungumzia kwa upande wao wao sasa.
Walikuwa na safari ndefu.
Lakini kama sikosei, Majimaji walichelewa sana kuondoka, nakumbuka walizuiliwa.
Wapinzani wako vizuri, hawako vizuri. Yes.
Ikafanyika mpango hapa, watu wakikana bondi ndio timu ikaruhusiwa kutoka hotelini. Kwa hiyo possibly inawezekana wamechelewa kutoka wao na Mlale.
Hata hivyo game hiyo walikuwa away, kwa hiyo ni sawa walivyochelewa. Game ni ya Mlale.
Okay. Haya, lakini yote kwa yote Maji Maji anapata ushindi huo na kumrejesha katika zile nafasi za matumaini.
Ni kwamba moja kati ya mechi nzuri ni kama Majimaji atashinda mechi ya weekend hii ambayo utaiona baadaye, alafu anakuja kukutana na Dodoma. Hiyo Anacheza na Njombe kwanza, alafu baada hapo atakutana na Dodoma ambao ndo wako juu yake.
Majimaji anacheza na Njombe.
Yeah. Haya, tutazame pia mechi nyingine ambayo ilipigwa pale Dodoma kati ya Dodoma FC dhidi ya Njombe Mji. Dodoma wakishinda goli 2-1. Dodoma wanazidi kuchanja mbuga, Charles.
Wanazidi kuchanja mbuga na nachowasifu kwanza ni kutumia mechi zao za uwanja wa nyumbani, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikiwagharimu mara kwa mara Dodoma FC ni kutoshindwa kucheza kutumia vizuri uwanja wao wa nyumbani, na msimu huu wamekuwa na rekodi nzuri. Nadhani ni mechi moja tu walitoka sare, lakini ilizobakia wameweza kupata matokeo mazuri. Changamoto kubwa ninayoiona kwa Dodoma ni mechi za ugenini, zimekuwa bado hawajapata mwarobaini wa kutibu mechi za ugenini. Sasa baada ya kupata ushindi wa Njombe Mji, sasa hivi tofauti wanaongoza kwa tofauti ya mabao kati yao na Ihefu. Sasa aina ya timu ambazo Dodoma anakwenda kucheza nazo sasa hivi ugenini na aina ya mkoa wenyewe, mazingira huo mkoa na timu ambazo Ihefu anakuja kucheza nayo, yani hali hapo ndio ambapo unaanza kuona kwamba ni kwa namna gani Dodoma anatakiwa aingie kwa hesabu kali zaidi katika michezo yake, kwa sababu Ihefu anakuja kucheza Dar es Salaam, sehemu ambako kwanza hata ile michezo yetu ya ligi daraja la kwanza uisikii. Yaani kwamba mpira unapigwa fair, unapigwa fair, timu yenye ubora inapata matokeo. Tofauti na Majimaji ambaye na Dodoma ambaye anakwenda ugenini akiwa hana rekodi nzuri ya ugenini, lakini pia anakwenda katika mkoa ambao unasifika kwamba ni mgumu kwa timu pinzani. Majimaji tunaona wako vizuri. Yaani ubora wa Majimaji sasa hivi uko vizuri, timu inaweza kupata matokeo nje na ndani, lakini pia Mlale anapigania kuondoka chini kusogea juu. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo kama naamini kutokana na kwa mazingira yalivyo, kama Dodoma ataweza kupata pointi 6 Ruvuma, basi sioni ni kwa namna gani ambavyo wanaweza Ihefu akamwangusha tena Dodoma. Lakini kama akishindwa hapo, nadhani mambo yanaweza akageuka. Lakini pia hata Majimaji tofauti ya pointi yake na Dodoma ni 5. Bado naye ana nafasi. Yani naona changamoto ya hizi timu mbili Ihefu na Majimaji, Dodoma anatakiwa acheze na hesabu kali sana, otherwise unaweza ukaoga, lakini
Mjini usiende.
Usiende mjini.
Mjini usiende.
Haya bwana, na sasa hebu tukaangalie sasa msimamo wa kundi A baada ya mechi za raundi ya 18. Tujue nani yuko wapi. Dodoma akiwa na alama 39 sanjari kabisa na Ihefu alama 39. Tofauti yao ni magoli ya kufungwa na kufunga, ambapo tofauti ni magoli 4.
Magoli 4 tu ndio yanawatenganisha hapo. Tofauti na hapo waangalie sana Majimaji, hizo pointi 5 kwao kuzipata sio shida kama wao watatetereka. Lakini Mbeya Kwanza wamejikuta wamepoteza mfululizo, wamepoteza walivyoenda Ihefu, wamepoteza kwa Iringa, kwa hiyo wamepoteza alama 6 hivi hivi wanaziona ambazo zingewasaidia na wao angalau kuwa juu kwa alama 36, 37 kama wangeshinda.
Yeah.
Lakini ndio hivyo tena, African Lyon na wenyewe hali si nzuri kama ilivyo kwa Njombe Mji.
Kwa upande wa kundi hilo hilo, kundi A, yes, Friends Rangers 24, Boma FC 22, Cosmo, Iringa, Pani na Mlale.
Kuanzia kwa Cosmo kama hesabu tulivyoelezwa na TFF kwamba nafasi ya 12, 11, 10 na 9, hao wanne wote Baba Jeni bye bye. Kwa hiyo wana kila sababu ya kuhakikisha wanapambana, maana la sivyo shughuli inaweza kawa nzito.
Na kwa maana hiyo Boma akitoka sare mechi moja, Mlale anashuka rasmi sasa.
Anakushuka rasmi.
Haya, huo ndo msimamo wa kundi A, na tuangalie pia msimamo wa kundi B. Huko nako kuna vita yake. Gwambina bwana hatari, shughuli imeisha.
Akishinda mechi ijayo tayari. Kwa sababu zinabaki mechi 3 afu ikampita mtu pointi 10. Ambazo hizo mechi 3 hata akifungwa zote, huyu akishinda zote ni 9 point.
Haziwezi kufika.
Kwa hiyo mechi ijayo lolote linaweza likatokea.
Na tutaenda kuangalia na anamalizia wapi ili tujiandae na hiyo shughuli. Kwa upande huku wa 7 mpaka 12, Rhino, Pamba, Mawenzi,
Samaria mwema Rhino. Samaria mwema Rhino.
Msamaria mwema iko nafasi ya 7.
Stendi,
Chama la wana huenda akazidi kuporomoka. Yaani kashuka, anaweza akajikuta kashuka tena. Yaani kama ilivyotokea kwa African Sports, inaweza likamkuta.
Na mechi yake mwisho amecheza na Mashujaa weekend hii, pigwa kuna ndimu nyingi zinaonekana uwanjani pale, ndio ukasema huwezi kwenda kuloga Kigoma.
Akapigwa 2-1 pamoja na ndimu ndimu na nini? Hauna, haiwezekani.
Hebu tumalizie na ratiba ya weekend ijayo sasa. Tuanze na kundi A tujue nani anacheza na nani. Pan Africa na Ihefu. Ihefu anakuja mjini. Huu ndo muda wa kumwagiza mwaka Mariusi Mchele.
Ndio.
Mlale yuko na Dodoma, anatoka sasa Dodoma, anaenda kwenye hatima yake.
Ana mechi 2 kule.
Mechi mbili ana Mlale na Njombe na Majimaji.
Ana Majimaji. Yeah.
Haya, kuna Iringa. Iringa nadhani anamalizia malizia tu ligi akijiandaa kurejea SDL msimu unaofuata. African Lyon na Boma FC, alafu Majimaji dhidi ya Njombe Mji. Kundi B tuangalie pia mechi za huko. Rhino Stendi, Samaria Mwema dhidi ya Chama la Wana, Mashujaa dhidi ya AFC. Mtatuambia Mashujaa kama AFC wamefika huko. Transcape na Gwambina. Transcape, kwa hiyo Gwambina
Bado wako mjini, hawajaondoka.
Yuko mjini.
anapandia daraja mjini hapa eh? Da, sio kukosa hiyo.
Na kwa ratiba mpya inaonyesha kiwanja ni Isamuyo. Sijui kama kutakuwa na mabadiliko, lakini kwa ratiba mpya ni Isamuyo imeandikwa.
Sio kukosa hiyo.
Sio kukosa hiyo mzee zangu.
Yeah.
Wakati Geita wenyewe watakuwa pale pale na Sahare. Sahare bado wako kanda ya Ziwa.
Sahare All Stars dhidi ya Geita Gold FC. Haya, na mechi za mwisho ni Gipco dhidi ya Mawenzi, nao ni vita hii.
Mawenzi wanapoteza tu mechi zote kule.
Gipo Mawenzi nao yanawakuta ya AFC.
Yeah.
Haya. Green. Na timu nyingi za FDL wachezaji wake wengi baadhi wameondoka.
Wengi bado wapo.
Wavumilivu wale wamebaki, ila wale wengine wameondoka.
Wanaona wamalizie. Mechi 4 tu, wacha wamalizie.
Bana, tumefikia tamati ya dua ipo au tufunge tuondoke?
Tutapiga dua baada ya kufunga kipindi.
Pembeni Watanzania wasisikie.
Watasikia tu.
Okay.
Yeah.
Kuna jambo ulikuwa unasema kwamba utasema kuhusiana na FDL.
Kuna kitu kipya kwa ajili ya ligi daraja la kwanza kitafanyika kwa mara ya kwanza, lakini mara baada ya hadi playoff kumalizika ndo kitafanyika.
Okay.
Kwa hiyo mambo yako kwenye utaratibu, yakishakaa sawa tutawatangazia.
Na nikuambie tu kwamba draw ya Azam Sports Federation Cup itafanyika rasmi Jumatano hii na itakuwa mbashara ndani ya Azam TV. Mimi naitwa Ahmed Ally, hii ni dakika 90, nilikuwa na Charles Abel na Pasco Kabombe. Pale awali tulikuwa na Rashid Seif pamoja na Jesse Mukami. Hadi Jumatatu nyingine,